Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuamka nasi na tayari kabisa kufahamu mengi ambayo kwa siku ya leo tumekuandalia katika kipindi chako cha Tuongee Asubuhi. Kumradhi, tumechelewa kama dakika 7 hivi, lakini hii ni kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu, na tayari sasa tupo tayari kufahamisha kile ambacho kwa siku ya leo tumekuandalia, na yapo mengi kwa kweli. Leo ikiwa ni siku ya 28 ikiwa ni siku ya 27, sio 28, 27 mwezi Novemba, siku zinakwenda kweli kweli, bado muda mfupi tu, na mwezi ujao tarehe kama ya leo hii ni kwamba tutakuwa tunaelekea kabisa mwisho wa mwaka 2025 na kukaribisha mwaka 2026. Mtazamaji, umejipangaje kufunga mwaka 2025 na kukaribisha mwaka 2026? Mipango yako, malengo yako basi yaweke vizuri zaidi. Itakuwa na magazetini kuna nini? Leo si nimekuwaje? Magazetini tutaangalia kuna nini yaliyojiri ndani ya habari, tutaangalia kwenye michezo na burudani, tutasoma ujumbe wako na hatimaye tutakuwa na mjadala wetu mkuu na utajikita katika eneo la mazingira. Tafadhali sana usiondoke eneo hilo. Atakuwa ni wageni gani? Ni milango ya saa 2 pale. Kwa niaba ya wote ambao tutakuwa nao katika kipindi kwa siku ya leo, akiwepo Lavit Haguye, mimi ni Bernard James BJ. Karibu sana katika Tuongee Asubuhi. Nipo na kijana hapa. Umeamka salama?
Mimi si jambo bwana, alhamdulillah.
Utokapo huko hawajambo wote?
Mjarab kabisa.
Umewacha wako salama?
Uko salama.
Pole na kazi bwana.
Asante.
Sawa. Ongea na watu.
Wanasema siku njema huonekana asubuhi.
Yako imeonekana vizuri. Acha mambo yako. So mtazamaji, sawa.
Mimi nimeenda sawa, sijui wewe, maana naona unachapia chapia hapa.
Sawa, sasa unajua.
Umelala wapi?
No, sio unajua bwana, mambo si umeona wewe mwenyewe. Utafanyaje sasa? Yaani dunia ndio hii sasa. Unafanyaje sasa?
Haya bwana.
Utafanyaje sasa? Sawa. Mtazamaji, basi huyu ni Abdalla Othman, atajitambulisha vizuri hapo baadaye akiwa na jambo lake alilojiri ndani ya habari, na anakumbusha tu kwamba leo tutakuwa pia na Lucy Mkono kwenye michezo na burudani. Tupate ujumbe, tutakaporejea moja kwa moja atakupitisha kwenye yaliyojiri ndani ya habari. Asante sana. Sasa mtazamaji, tuna mengi ambayo jana wakati tunaondoka hapa tumekuandalia. Ni yapi? Anayefanya hayo si mwingine ni Abdalla. Abudala.
Naam, asante sana Bernard.
Ukiwa na hela unaitwa Dula.
Bwana wewe, jina hilo hilo tu.
Hauna hela unaitwa Dula.
Sasa mimi ni Abdallah. So, kwa sababu hela zipo.
Dula.
Kwa sababu hela zipo, alhamdulillah, naitwa Abdallah. Mtazamaji, ahlan wa sahlan wa marhaban bik, karibu sana. Jina langu ni Al-Habib Abdallah Othman Feruzi. Karibu tuanze kujadili yaliyojiri ndani ya habari. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya wiki ya usafiri endelevu ardhini. Wiki ambayo imefanyika huko jijini Dar es Salaam, ama maadhimisho ambayo imefanyika huko jijini Dar es Salaam na Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba alikuwepo hapo, na pamoja na mambo mengi ambayo aliyazungumza, aliwataka madereva wa serikali kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali ambazo zinaweza kuepukika. Tuitazame taarifa hii.
Dr. Nchemba ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akifungua maadhimisho ya Juma la Usafiri Endelevu Ardhini yenye lengo la kuimarisha usalama na ufikivu wa huduma za usafiri wa nchi kavu kwa kukuza mfumo salama, jumuishi na endelevu ya usafiri ardhini kwa njia ya barabara na reli.
Inasikitisha, katika baadhi ya maeneo wanaoongoza kuvunja hiyo sheria sio watu wa kawaida, ni magari ya serikali. Inawekwa mita 50, inawekwa hiyo sheria ya 50 kwa kilomita, hawafuati. Imewekwa zebra, hawafuati. Imewekwa taa, hawafuati.
Amesema usafiri ardhini umekuwa kiini cha usafiri na usafirishaji na kukuza uchumi, hivyo ni muhimu kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali.
Kuzingatia matumizi bora na rafiki ya miundombinu yetu hiyo tuliyojiwekea.
Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametumia nafasi hiyo kusisitiza kuwa serikali inakusudia kuvutia zaidi sekta binafsi katika usafiri na usafirishaji kwa njia ya reli ili kuchochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi na biashara.
Tunataka saa 24 treni na mabehewa iwe yanapita kwenye njia yetu. Sio leo ikifika saa 5 hakuna tena treni mpaka siku ya pili saa 11. Si sahihi. Investment ile lazima irejeshwe, na itarejeshwa tu kama kweli tutaingiza sekta binafsi.
Maadhimisho hayo pia yanalenga kukuza ushindani wa haki na bora wa huduma katika usafiri wa nchi kavu kwa kuhakikisha waendeshaji wanatoa huduma za bei nafuu zenye uhakika na ubunifu.
Kwa hiyo vijana watumie makundi haya, lakini wawe na nidhamu ili isije ikaonekana sasa inakuwa ni kero. Tuboreshe pamoja, tufanye kazi kwa kushirikiana ili makundi yetu haya yaweze kuboresha usafiri huu, kwa sababu kisheria wanatakiwa waainishiwe maeneo ya kufanya kazi.
Fokasi yetu kubwa ni makundi hatarishi. Kuna ajali nyingi tunasema ni bodaboda. Watoto wa shule za msingi wengi wanagongwa na magari, wanagongwa na bodaboda. Kwa kuwafundisha wanaendelea kujua ni nini cha kufanya kujiepusha na ajali hizo.
Kuna muda unaenda kutafuta wataalamu wa nje ambao hata sisi tumewazidi uwezo na qualification, hata experience. Watanzania wameshiriki miradi mingi ya ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo sisi kama NIT Company tuna uwezo huo.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni nishati safi na ubunifu katika usafirishaji. Adam Luhomwa, Star TV, Dar es Salaam.
Na masuala mazima ya usafiri wa ardhini, na ukitaka kufahamu, watu wengi wanatumia usafiri wa ardhini, wanapanda daladala, anatumia treni za SGR kwa wakati huu, anapanda usafiri wote, wengine wanapiga mza kanuni, anapiga tu ya mguu, mwingine na baisikeli. Kwa hiyo ni usafiri ambao ama ni sekta ambayo inatumiwa na takriban naweza kusema watu wote.
Yani kweli, na kikubwa zaidi ni kwamba okay, wanapoongelea usafiri endelevu manake ni pia unajua kuna mambo mengi, maendeleo ni usafiri pia eh?
Ndio.
Mifumo ya usafiri. Kwa hiyo kuna connection kubwa sana ya maendeleo na usafiri. Mtu lazima atoke nyumbani apande gari, labda kama ni chombo cha umma ama cha binafsi au cha nini, kuweza kufika katika shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Maboresho ya miundombinu ya usafiri yanachochea uchumi kwa haraka sana, mtu atafika kwa haraka. Umeona kwa mfano jana kule Dar es Salaam wameruhusiwa watu wakazi wa Gongo la Mboto kule magari yapite kwenye njia za mwendo kasi.
Mwendo kasi.
Ni kwa sababu ya maendeleo, watu wanatakiwa kuchochea uchumi haraka, mtu afike ofisini haraka, afanye shughuli zake za uzalishaji, arudi nyumbani kwa wakati. Lakini ukiacha hilo, pia ni usafiri endelevu pia unasaidia mazingira, kwa sababu mifumo magari ambayo tunayatumia, namna ambavyo yanatumika kupunguza joto, ile hewa ukaa, nafikiri unajua ile ozone layer, unajua pia unajua kelele, unajua pia aina mafuta ambayo yanatumika, vilainishi vile, haya yote yako kwenye mazingira.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokuwa na mifumo mizuri ya usafiri, miundombinu mizuri, lakini pia vyombo vinavyotumika katika usafiri, haya yote yanatupeleka kwenye usafiri ambao ni endelevu, ambao unakuwa ni wa mazingira, unakuwa ni usalama kwa wakati, lakini pia kuleta maendeleo nchini. Amani pia na utulivu, unajua vyote pia viko reflected pia katika aina ya usafiri ambao tunautumia. Kwa sababu watu kama kila siku wanagombana labda kuingia kwenye vyombo vya usafiri, wengine wanaingilia dirishani, wengine wanagombana kwa kwenye mstari, wanagombania siti, wanafanya hata hapo hapo. Unajua kwenye usafiri pia kuna mambo ya utamaduni pia. Kwamba nimekuja nimekuta kwa mfano umekaa kwenye siti, lakini mtu mzima, mimi ni mtoto mdogo. Nafikiri kuna connection ambayo unaiona. Ni kuamkia, alafu niseme kwa sababu mimi ni mdogo nimekaa hapa, lakini wewe ni mzee, ni mtu mzima, na kuachia nafasi unakaa. Nisipofanya hivyo watu watakuskoni, watasema kwamba yule mtoto hana tabia nzuri, hana maadili mema, lakini hawajui kwamba ni changamoto za usafiri. Kwa hiyo usafiri ukiwa endelevu unakuwa unasaidia pia mengi katika uchumi.
Sawa, tukiachana na taarifa hiyo mtazamaji, tutazame taarifa nyingine, na hapa tuende huko Accra nchini Ghana ambako Tanzania imepongezwa kwa kuwa miongoni mwa nchi kinara barani Afrika kutumia viwango vya kimataifa vya uhasibu wa sekta ya umma, hatua iliyochangia kuweka uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa fedha za umma.
Pongezi hizo zimetolewa mjini Accra, Ghana na mshauri wa masuala ya matumizi ya viwango vya kimataifa vya uhasibu kutoka Zimbabwe, Amon Dimayo, wakati akitoa mada kuhusu matumizi ya viwango hivyo wakati wa mkutano wa tatu wa wahasibu wa serikali barani Afrika unaofanyika nchini humo. Limayo amesema kuwa Tanzania ilikuwa nchi ya mwanzo kabisa katika bara la Afrika kutumia viwango hivi vya kimataifa vya uhasibu, hatua iliyochangia nchi kuwa na taarifa za fedha zenye viwango na zinazokubalika kimataifa.
We need to address is make sure that we report efficient service delivery to our people. And the other fiscal challenge that we need to address is to make sure that we address climate risks. As you see, climate is such a topical matter as we have in currently.
Kwa upande wake, mhasibu mkuu wa serikali ya Tanzania CPA Leonard Mkude amesema kuwa matumizi ya viwango vya kimataifa vya uhasibu wa fedha za umma IPSAS umekuwa na mafanikio makubwa.
Lakini sasa umetusaidia kufanya mabadiliko mengi sana katika udhibiti wa fedha za umma, kwa sababu tumekuwa ni nchi pekee ambayo inakuwa na taarifa za uwazi kwa ajili ya kupeleka bungeni na jamii kuziona, ambapo mwisho wa siku tunajenga imani kwa umma. Sasa kutokana na kuanza toka mwanzo, kila mabadiliko yanavyokuja tumekuwa tukienda nayo na imetusaidia sana katika kujenga na kuimarisha mifumo mbalimbali katika serikali ambayo inatusaidia sana kupata taarifa kwa wakati, kwa wakaguzi, kwa wanaopitia hizo taarifa zetu kama wakaguzi wa ndani, wakaguzi wa nje, na vitu vingi vimerahisishwa na imerahisisha sana maamuzi ya serikali kuwa yanafanyika kwa wakati, kwa sababu taarifa zote zinapatikana kwa wakati kupitia mifumo ya kimtandao ambayo
Mkutano huo uliobeba kauli mbiu isemayo Afrika ya Kesho, kuimarisha usimamizi wa fedha za umma kwa ajili ya ustawi wa kiuchumi, umehusisha washiriki zaidi ya 2000 kutoka nchi 55 za Afrika.
Na kuna mkutano huko bwana unaohusu wahasibu unafanyika huko nchini Ghana katika jiji la Accra. Wahasibu wamekutana huko. Mbona pia mhasibu mkuu wa serikali ya Tanzania Bwana Leonard Mkude CPA yupo huko naye akiendelea kuchagiza, na miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa huko ni pamoja na Tanzania kupongezwa kwa kuanza kwa matumizi mazuri ya viwango vya kimataifa vya uhasibu sekta ya umma, wanaita IPSAS ama IPSAS, ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweka wazi, lakini pia inasaidia usimamizi wa fedha za umma.
Uhasibu, nimewahi pia kumwona mhasibu mkuu wa serikali. Uhasibu ni moja kati ya kada muhimu sana kwenye maendeleo ya taifa, lakini pia masuala mazima ya uwazi, uwajibikaji, matumizi sahihi ya fedha. Unapoongelea uchumi, kukua kwa uchumi wa taifa lolote lile, unaongelea pia matumizi sahihi, allocation ya zile fedha zile zinakwenda katika maeneo sahihi kwa matumizi sahihi, hazitapanywi tapanywi hovyo hovyo. Kwa hiyo ni eneo zuri sana ambalo linawajenga wahasibu waweze kutusaidia pengine zile pesa zetu zile za kodi waweze kuzisimamia vizuri na ziweze kwenda katika maeneo ambayo yanastahili kabisa.
Fedha za kodi, eh?
Pesa zetu hizo.
Sawa, ambazo zitasaidia katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Na wakati huu ambako tumeambiwa itabidi tujifunge mkanda, basi matumizi ya hizi fedha yanapaswa kutazamwa kwa kiasi kikubwa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Miradi tutengeneze kwa
Pesa zetu kwanza, miradi yetu.
fedha zetu wenyewe.
Unajua, mimi nakumbuka alichokuwa akisema ni Kwame Nkrumah au ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Inawezekana walikuwepo wengine ambao walisema hivyo kwamba Africa for Africans. Lakini anasema we produce what we consume, kwamba tunachokizalisha sisi ndo hicho tunacho
Tumia.
ilikuwa ni msemo, yani mtu anaweza kuambia tunachokula, lakini haimaanishi kwamba ndo tunachokula, yani kwa sababu kama tuna rasilimali nyingi, tuna dhahabu, tuna tanzanite, tuna almasi, tuna rubi, tuna lulu, si tuna nini, mambo mengi sana. Tuna mabonde mazuri ambayo yanafaa kwa kilimo, tuna mbuga za wanyama, tuna maji, bahari, mito, maziwa, tuna vivutio vingi sana vya kitalii, utamaduni pia wa Kitanzania, mambo mengi sana ambayo yapo hapa nchini Tanzania ambayo tunaweza tukayatumia vizuri, tuna mwisho wa siku watu wakawa wanakuja sasa.
Kutumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kuja kunufaika na hayo mambo. Kwa hiyo bado tunaweza tukafanya hivyo, na mwisho wa siku ile self reliance policy, sera ya kujitegemea, yani ule kujitegemea moja kwa moja kwa kila kitu. Possible, inawezekana. Sema sasa sijajua kama tukifanya hivyo, je, watu wa huko nje watatuonaje? Maana unaona la kujiuliza kwamba yule kwa nini anajitegemea sana, kwa nini haombiombi, kwa nini agongigongi hodi huku sasa hivi? Imekuwaje? Wakati anagonga huku kuna kitu fulani ambacho nacho kwa tunaona. Maana unajua ni two ways traffic. Mimi kama nilikuwa nakuja kukuomba, si ndio? Na kugongea hodi bwana, naomba chumvi. Lakini pengine wewe nilishakuruhusu labda uchukue kipande fulani cha ardhi labda ulime pale. Maanake nikisema usigonge kwangu tena kuja kuniomba chumvi, maanake na kipande changu cha ardhi na mimi sinakichukua.
Bila shaka.
Pengine labda hii chumvi ulikuwa unanufaika nayo kidogo, si ndio? Mimi ilikuwa wewe ulikuwa unapata, mimi nilikuwa nanufaika kidogo sana wewe kunipatia chumvi, lakini wewe kipande cha ardhi ambacho ni mfano tu ambacho nimekupatia unanufaika nacho sehemu kubwa sana. Kwa hiyo nikiamua kukatia, ukinikatia na mimi nakata. Baada ya hapo sasa tusije tukatafutana tena.
Sawa, kwa masuala hayo ya kujitegemea, wanasema nguo ya kuwazima haisitiri mwili, eh?
Sio mwili.
Nini?
Makalio. Mwili makalio. Wahenga walikuwa na maana tena sio walio.
Haya. Kwa sasa tujifunze kuwa na vya kwetu. Sasa Benki Kuu ya Tanzania kwa kushirikiana na wadau imeanza majadiliano ya kuanzisha sera za kitaaluma zitakazowasaidia watumishi katika sekta ya fedha kufanya kazi kwa bidii na uadilifu pamoja na kujiandaa kustaafu bila kuathiri malengo ya taasisi wanazofanyia kazi.
Thank you so much.
Mkutano wa kitaaluma wa majadiliano kuhusu kuanzishwa kwa sera hizo umefanyika jijini Mwanza, ukishirikisha nchi 8 kutoka Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba amebainisha nia ya kuanzisha kwa sera za kitaaluma zenye kujumuisha masuala ya kustaafu pamoja na kufanya kazi kwa kujituma itasaidia taasisi kuendelea kusalia imara.
Lakini katika siku zote watakuwa na mada zinazoonyesha uzoefu wa watu katika utendakazi ili wanapojiandaa kustaafu waweze kujiandaa salama, lakini waendelee kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa kujituma na kuhakikisha kwamba watakapostaafu wasije wakabweteka na kukosa kazi za kufanya.
Imekusudiwa baada ya majadiliano hayo itapatikana sera husika itakayoingizwa pia kwenye mitaala ya elimu ya fedha ili kuandaa uelewa wa watumishi wa namna kustaafu kwa kuzingatia maadili ya kazi.
Baadaye wataalam sasa watachukua yale mambo mazuri ili wayaingize kwenye sera zao za kiutendaji kazi, ili wataalamu wa masuala ya rasilimali watu wajumuishe sera na mikakati mbalimbali itakayowezesha watumishi wanapofanya kazi wajiandae kwa ajili ya kustaafu, wakati huo wakiendelea kufanya kazi kwa uadilifu bila kuathiri yale malengo ya kuwepo kwa taasisi zao.
Mkutano huu wa kitaaluma unafanyika kupitia Chuo cha Benki Kuu ya Tanzania.
Tuna mabenki yako hapa na sio kitu kigeni, mmesikia baadhi ya mabenki yamefungwa, na ukiangalia au mengine yamefanya vibaya, yameunganishwa pamoja. Na kitu kikubwa kinachochangiaga tunataka huwa ni mikopo chechefu. Sasa mikopo chechefu imetokea wapi? Imetokea kwa sababu maafisa wa mabenki wanapokwenda kufanya tathmini kwa wateja, wengine sio waadilifu. Ndio maana sasa hili somo linakuja.
Bila shaka mjadala huu wenye lengo la kuona namna kujiandaa kustaafu utafanyika kwa muda wa siku 2, ukitoa fursa ya kushuhudia uzoefu mpya kutoka katika mataifa yaliyoshiriki. Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.
Hapo kikubwa bwana nilichokipenda ni kwamba kujiandaa kustaafu.
Kustaafu.
Kwa sababu mimi kila siku anasema kwamba kuna mtu mmoja alikuja hapa siku moja akasema kwamba yani kustaafu unatakiwa ujiandae kustaafu siku umeajiriwa. Upo hapo? Yani the moment umeajiriwa ndo siku unaotakiwa kuanza kustaafu.
Siku umeajiriwa unatakiwa uanze kuanza kujiandaa kustaafu.
Kwa sababu gani? Unapokuwa kazini ni rahisi sana kutokukumbuka kwamba kesho inakuja. Maanake unapata mshahara, unapeleka kwenye kodi, unapeleka kwenye ada, unapeleka kwenye mavazi, unapeleka kwenye chakula, unapeleka kwenye nini.
Na mwisho wa siku unakuja kushtuka bado muda mfupi kuweza kustaafu. Kwa hiyo cha msingi wanachokifanya hapo ni kitu kizuri kwamba hata mtazamaji ulipo, mtazamaji alipo, ni vema akajiandaa vizuri kustaafu. Kwa sababu unapokuja kustaafu ndo kuna ile kwamba unaanza na kulaani watu. Bernard alikuwa akipokea simu zangu wakati nikiwa askari kwenye ajira. Bernard alikuwa anapokea simu zangu nikiwa mwandishi wa habari. Bernard alikuwa akipokea simu zangu nikiwa mwalimu. Leo kwa nini Bernard hapokei? Laana zinaanzia hapo. Ah, huyu bwana huyu hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wakati upo kazini, kile kipato unachokipata hata kama ni 50,000, toa hata shilingi 5,000 tu. Yaani kwenye 50,000 toa hata shilingi 5,000 tu itunze. Peleka kwenye uwekezaji, alafu pia weka akiba ya hapo baadaye utakapostaafu. Yaani wekeza, kwenye kuwekeza pale sio lazima uwe na kitu kikubwa sana. Unajua sisi watu tunafikiri labda uwekezaji labda ni kitu kikubwa. Fanya kitu ambacho kinakupa tathmini. Kwa mfano kama mshahara wako ulikuwa unapokea labda shilingi 50,000, uwekezaji wako ndani ya mwezi unaweza kukupatia labda kama sio 50,000 uliokuwa unaipata, hata 15,000 au 30,000, ambayo ile pesa itakufanya upunguze shida.
Okay. Masuala ya mipango. Mipango sio matumizi, lakini ni muhimu sana kupanga vitu vyako mapema, kwa sababu usipopanga maanake utapangwa ama unajiandaa kushindwa ama kufeli.
Ndio. Ndio. Utapangwa.
Sawa.
Kwa sababu kule unapostaafu kuna masuala mazima ya afya. Kama umri umeenda utaanza kuugua maradhi ya kawaida tu. Utahitaji kwenda hospitali, utahitaji kumpeleka huyu na yule hospitali, kumlipia gharama za hospitali. Utahitaji kula, utahitaji walau kuishi kidogo yale maisha ambayo ulikuwa unaishi. Kama una usafiri, utahitaji kuweka mafuta pale. Kuna bili za umeme, si kuna nini, maji, kuna si TV, kuna mambo mengi sana. Kuna kuchangia mambo ya kijamii, harusi, misiba, sijui nini, mtu amekuja kukuomba, anaomba msaada fulani, uta maintain ile status ambayo ulikuwa nayo. Lakini cha msingi, hayo yote hauwezi ukayafanya kwa fedha za kiinua mgongo. Fedha za kiinua mgongo huwa zinaisha. Yaani hata ulipwe bilioni 1 itaisha tu. Kwa sababu kwenye bilioni 1 ukitoa 50,000, ukitoa 30,000, ukitoa 100,000, ukitoa milioni 1 inapungua ile.
Nakukumbusha hapo kikokotoo bado hakijapita.
Ndio, sasa maana yake ni kwamba kuna vitu kama hivyo. Umeugua ghafla, ugonjwa wako ni mkubwa, unatakiwa usafirishwe kwenda nje ya nchi. Utakwenda kule utatibiwa kwa fedha, si ya nani, pesa ninazo bwana, utaenda ukirudi huku ile pesa unaireplace
Na kazi hauna.
na hauna chanzo kingine chochote kile cha kuingizia kipato. Utaanza kulaani watu.
Kwa ni muhimu sana kuchukua tahadhari ama kuanza kujiandaa mapema na kustaafu kwako.
Sasa nitumie 20 bwana. Sema kustaafu kunatisha.
Ukijiandaa hakutishi, ukishaweka mazingira yako mazuri basi utaendelea kuishi vizuri kabisa.
Utakaa vizuri na utastaafu kwa raha mstarehe.
Sawa, tuangalie sasa, tuelekee katika uga wa kimataifa na hapa tuelekee huko Guinea Bissau ambako jeshi la Guinea Bissau limeipindua serikali ya Rais Umaro Sissoco Embalo Jumatano hii na kutangaza kuchukua madaraka. Jeshi limetangaza pia kuifunga mipaka yote ya nchi hiyo, kumtia mbaroni Rais Embalo na maafisa wengine pamoja na wanasiasa wa upinzani ikiwa ni pamoja na Fernando Dias na waziri mkuu wa zamani Domingos Simeon Pereira. Lakini mapinduzi hayo yamejiri wakati tume ya uchaguzi inatarajiwa siku ya leo kutangaza matokeo ya awali ya uchaguzi wa rais uliokuwa na ushindani mkali ambapo pande zote mbili zinadai kushinda. Jeshi la Guinea Bissau limetangaza pia kusitisha mchakato wa uchaguzi na kutangaza amri ya kutotoka nje. Jumuiya ya kimataifa imetoa wito wa kuzuia na kuheshimu mchakato wa kidemokrasia katika nchi ambayo imepitia mapinduzi mengi ya kijeshi tangu ilipojipatia uhuru wake kutoka kwa Ureno. Hayo ndiyo yanajiri katika eneo la Guinea Bissau, huko uchaguzi umefanyika. Tunataka kuanza kutangaza matokeo ya awali. Jeshi limesema tunachukua nchi.
Na unajua kibaya zaidi ni kwamba kila, yani upinzani pamoja na tawala kule, kila mmoja alikuwa ameshajitangazia
Aha.
mimi ndo mshindi. Sio ya mambo yanakuwaje, kwa sababu hata ukiangalia hata Cameroon juzi uchaguzi ambao ulifanyika, unakumbuka eh?
Yaani yule rais wa sasa hivi Paul Biya, lakini yule ambaye alikuwa anashindana naye karibu, yule aliyekuwa anashindana naye karibu alikuwa ashajitangaza, unajua.
Alisema akashinda.
Sasa kibaya zaidi ni kwamba ameshakimbia ile nchi. Sasa haya mambo sawa.
Uzuri jeshi limesema, yule kamanda alikuwa anamsikiliza akasema wamechukua nchi, lakini kutokana na sababu ambazo wenyewe wamezibainisha kwamba kumekuwa na wanasema hali ya kisiasa si nzuri, watu wana haki haitendeki kwa watu na mambo kadha wa kadha. Sasa ameamua kuchukua nchi kwa ajili ya kuhakikisha, na amedai kwamba hatokaa muda mrefu, atakaa muda mfupi, alafu ataitisha uchaguzi wa kidemokrasia.
Sasa hilo pia hilo unalolisema
Sasa je, atakaa muda gani?
hilo swali zuri, ndio maana nami nitaka kukuuliza kwamba atakaa muda gani. Chukua mfano wa mataifa ambayo majeshi yamechukua utawala, walisema hivyo hivyo. Ni mara chache sana kukuta kwamba wanasema hivyo na yani wanasimamia hilo. Wapo wengine ambao wanafanya vizuri na mwisho wa siku unakuta hao wanaingia kwenye siasa, wanagombea na wanashinda tena kihalali kabisa. Wanachokifanya baada ya hapo who knows. Lakini kuna wengine ambao wakiingia pale, kwanza utasikia katiba kwanza imekuwa suspended, katiba ya nchi imewekwa pembeni, sasa tunaleta utaratibu mwingine. Lakini wakati mwingine unasikia kwamba jamaa sijui madaraka yanakuwa matamu, anakaa hapo hapo haondoki.
Kienda pale Chad, sikia Idris, yule mtoto Idriss Déby manake akaja, wanasema akachaguliwa tena akawa rais huyu mwanajeshi.
Madagascar, Chad, ehe, Mali ilivyokuwa, Mali ilivyokuwa, nenda Burkina Faso, nenda wapi, ni wapi kule, wapi kule Burkina Faso, ya tulikuwa tumeshasema, lakini na maeneo mengine
Mali hapo, kina Burkina Faso hapo. Nadhani pia Niger.
sasa issue ni kwamba sawa, wameona labda hali sio nzuri na nini, wamechukua nchi, lakini sasa ni vyema pia kama wananchi uliwaahidi kwamba tutakuja tutarejesha katika kipindi kifupi, wananchi waone hilo pia, kwa sababu katika vitu ambavyo vinasababisha pia vurugu nyingine ni kwamba umetuambia kwamba sisi tutasimamia transition, yani katika kipindi hicho cha mpito labda miezi 5, si ndio? Wananchi wanaona miezi 5 hakuna kinachofanyika, wanaona unaendelea tu, alafu unakuja kujitangaza kwamba labda mimi nitakapo labda hata miaka hii, kinachotokea pale ni nini?
Sema nilichokipenda kwenye hii taarifa, amewadaka wote, yule rais huyo na yule na hao wanasiasa wa upinzani wote wamewekwa kizuizini.
Na yule aliyekuwa anashindana naye
Maanake hapo umeonekana wote ndio chanzo cha migogoro katika eneo hilo.
yanayotokea kule.
Kwa hiyo tusubiri tuone nini hasa kitafanyika. Na sasa hii katazo la kutotoka nje hili kama ile zile siku nne tuliona chochote sahama bwana, naambiwa hakuna kutoka nje, shekhe wangu.
Sema sisi ni tofauti, sema sisi ni tofauti. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya hilo, yani labda tamko litoke jeshini, yani jeshi kwa mfano la nchi, umeona eh? Lakini litoke kwenye chombo kingine cha usalama. Kwa kuna tofauti eh?
Liko sawa. Kuna utofauti mkubwa hapo, kuna utofauti mkubwa na hilo tutalirejea kwa sababu hapa pia TLS wamemshtaki IGP kwa nini alitoa hilo tamko la watu kutotoka nje baada ya saa 12.
Na kuna tofauti sababu ya utaona kwenye magazeti sasa natakiwa hilo sisi hatuli, kwa sababu sina uzoefu katika hilo na wewe hauna uzoefu katika hilo na uhakika.
Bila shaka
Kwa hiyo tunaongea tu perspective ya kile ambacho kimetokea katika maeneo mengine. Lakini kingine pia ni kwamba unaposema kwamba by the way Nigeria pia nafikiri sasa sijui utakuja kuongea, lakini Nigeria pia imetangazwa hali
ni hatari.
ya hatari kutokana na kile ambacho kinajiri kule. Unajua kuna maeneo mengine ambapo watoto wametekwa,
Yeah, kuna juzi tu hapa kuna watoto walitekwa, kuna maeneo na kuna kiongozi mmoja kama nadhani alifungwa kifungo cha maisha kama sio kunyongwa, kifungo cha maisha, anachochea hilo jambo.
lakini kuna maeneo mengine wameanza kuachiliwa pia. Aliyeonekana kwamba alikuwa na kile ile jamii ambayo alikuwa anataka kujitenga, Biafra kule.
Biafra. Yeah.
Yes, kule Nigeria ukitaja mambo ya Biafra yani
Kumbuka kulikuwa na Biafra war wakati fulani miaka ya nyuma huko.
yeah, na ilikuwa shida sana. Unakumbuka hata yule mwanamuziki Fela Kuti aliwahi kuingia kwenye shida kubwa sana kutokana na hayo mambo ya Biafra. Jamii fulani ambayo ilikuwa inataka kujitenga ilikuwa na nani na mambo yake kule hivi.
Jitenge. Yeah.
Sasa kule na penyewe pia imetangazwa hali ya hatari, na unajua ikitangazwa hali ya hatari bwana, sasa nilichokuwa nakwambia hapo kwamba hiyo ni tofauti kubwa sana yani. Lakini kule bado vijana wakiwa wanahamasishwa kuingia kujiunga na jeshi la polisi nchini Nigeria
Uhitaji upo mkubwa.
na maeneo mengine ya usalama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapambana na vikosi vya kigaidi kule nchini Nigeria ambavyo vinateka watu, vinafanya mauaji, vinafanya nini, shida kubwa kweli kule.
Sawa, tukielekea huko Kongo ambako wabunge kadhaa wa chama cha, hapana, sio Kongo bwana, ni Marekani huku. Tukielekea huko Marekani ambako wabunge kadhaa wa chama cha Republican nchini Marekani wameukosoa vikali mpango wa amani uliopendekezwa na Rais Donald Trump ili kumaliza vita vya Ukraine, wakisema mpango huo unaipendelea Urusi. Katika taarifa yake, ushirika Ukraine wana wasiwasi kwamba utawala wa Trump unaweza kuishinikiza Kiev kusaini mpango huo wenye vipengele 28 uliotangazwa kwa mara ya kwanza wiki iliyopita. Mpango huo unaitwa Ukraine kuachia baadhi ya maeneo kwa Urusi, kupunguza idadi ya jeshi lake na kuahidi kutojiunga na jumuiya ya kimataifa ya kujihami ya NATO. Wakati huo huo, Marekani inaendelea na juhudi za kufanikisha mpango huo wa amani. Katibu mkuu wa jeshi la Marekani Daniel Driscoll anafanya mazungumzo na ujumbe wa Urusi huko Abu Dhabi na baada ya kukutana na maafisa wa Ukraine mjini Kiev. Sasa naona hili jambo linapokwenda huku
Nimeona jana kiongozi ni nani yule? Kuna kiongozi mwandamizi wa Marekani amekwenda kuongea na Vladimir Zelensky pale nani ikulu ya kule Ukraine, yes.
wa Ukraine, Kiev huko Ukraine.
Ameongea naye lakini hilo la kuachia baadhi ya maeneo yachukuliwa na Russia naona ni kama gumu sana yani kwa Ukraine. Naona pia amenani ni kama ameweka upinzani mkubwa sana kwenye hilo. Sasa sijui itakuwaje, lakini hii haiondoi ukweli kwamba Marekani kwa kweli inajitahidi sana kuweza na unajua Abdalla, mimi natamani hivi, kwa nini kwa mfano nchi kama China hivi si ni superpower ile, nchi kama Ujerumani, nchi kama Ufaransa, nchi kama hivi, kwa nini zile nchi huwa sisemi kwamba hazifanyi, lakini kwa nini inakuwa ni ngumu sana kuweka juhudi kubwa sana kwenye kumaliza migogoro katika maeneo ambapo kuna migogoro mikubwa kama hii?
Ndio wafanyeje? Unataka wafanyeje?
Kwa ni Russia sio wanasema na ukaribu mkubwa sana na nini na Urusi na China.
Unajua na mchini sasa wale ni wana ukaribu na huwa wanasapotiana.
Kwa nini sasa wasinani wasishauriane kwenye hilo?
Hata unakumbuka hata kina Kim Jong Un wale wa Korea Kaskazini wanasapotiana, na kumekuwa na tetesi hizo kwamba kuna wanajeshi wa Korea Kaskazini wanapigana pale kwa niaba ya Urusi na wamefariki hivyo, wamerudi kule, wameagwa vizuri hivyo, na kuna misaada pia Urusi anaipata kutoka kwa China.
Walikwenda na walipoteza maisha wengi, waliuawa wengi.
Kuna namna ambavyo hawawezi kuingilia moja kwa moja, ila Marekani tayari alisha, watu wakizungumzia Marekani anazungumzia kama taifa ambalo linaitazama dunia nzima. Kwa hiyo hata nguvu yake ya kijeshi inatambulika dunia nzima. Ukitazama hata wa Ukraine, msaada wanaopata kwa kiasi kikubwa ukiacha Umoja wa Ulaya, Marekani anatoa msaada mkubwa sana kwa Ukraine, na kuna wakati alikuwa anataka ampe hata yale makombora ya masafa marefu. Kwa hiyo yeye anapasuka zaidi kwenye hili msaada anaotoa, kuna fedha zinatolewa zinapelekwa kule, silaha zake zinaenda.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ndio maana anahitaji amani. Angalia Israeli na Hamas pia, na yeye msaada alikuwa anautoa kwa kiasi kikubwa.
Na sehemu kubwa hiyo ndo aimaliza ile
Kwa hiyo sasa ndio maana yule ambaye anaona inawezekana kuna athari anazipata kupitia hayo mapigano, lakini pia Marekani anataka kujitanabaisha duniani kwamba yeye ni mkubwa, ndio maana akienda mahali watu wanamsikiliza na vitu kama hivyo.
superpower.
Unamuona hapa Zelensky hofu yake kwamba inawezekana ule mchakato ule mpango ule ukaipendelea zaidi Urusi, ukapendelea zaidi Urusi kwa sababu tayari Rais Donald Trump anaonekana anaenda kukubali yale matakwa ya nani, ya Vladimir Putin.
Anampendelea.
Sasa ndio shida, wanapokutana wakubwa wawili wanazungumza, atakayeumia pale ni huyu mdogo hapa chini.
Sawa. Na ndio maana nikakuuliza kwamba hii inampa sura gani Marekani?
Kwa sababu unaona mpaka kule Sudan, umeona wale jamaa wanaopigana kule, kile kikundi achana na jeshi lile la nani la serikali Umeona walichokuwa nakisema kule juzi, waliheshimu mawazo ambayo alitolewa namba moja wakati kwa watu ambao waliwataja yani kwamba amependekeza ule mpango wa ceasefire ndani ya miezi 3.
RSF.
Ametajwa kwanza Marekani, ndio zikaja jumuiya za zile za Kiarabu, akaja Misri na wengine.
Kiarabu. Ya, unajua Marekani,
Lakini pia nenda Nigeria. Umesikia Trump alivyokuwa anaongelea ule mgogoro wa Nigeria. Mpaka kipindi fulani akasema kwamba tutaingia huko Nigeria kuja kufanya nini? Kumaliza huu mgogoro. Japokuwa mpaka watu waliandamana wakasema hapana, tusifike huko. Sasa ndo maana nikakuuliza ni kwa nini mataifa mengine hayatoi kipaumbele, au inawezekana basi kila mtu anaangalia maslahi yake.
Kimsingi ni maslahi ni lazima, na mimi siamini kama Marekani hafaidiki kutokana na hiki ambacho anakifanya. Kuna faida anaipata, ama kutokana na hiyo migogoro inawezekana kuna mambo hayaendi, na ndio maana anataka hivyo vitu viendelee kusonga.
Sawa.
Kwa hiyo tusubiri tuone, tunataka tu amani irejee katika mataifa hayo. Tukimaliza na taarifa hii, watu 44 wamefariki na wengine zaidi ya 270 hawajulikani walipo huko Hong Kong kufuatia ajali mbaya moto iliyotokea kwenye majengo kadhaa ya ghorofa. Wakati zoezi la uokoaji linaendelea, mamlaka za Hong Kong zimesema kwa sasa moto huo umedhibitiwa na kwamba uchunguzi umeanzishwa, huku watu watatu wakikamatwa kwa tuhuma za mauaji bila kukusudia kuhusiana na moto huo uliozuka siku ya jana mchana katika kitongoji kipya cha makazi cha wilayani Taipo. Mamlaka za Hong Kong zimesema zinachunguza ikiwa kulikuwa na vifaa hatari nje ya majengo, ikiwa ni ujenzi uliokidhi viwango vya kuhimili moto, lakini pia kwani kulishuhudiwa hali isiyo ya kawaida ya kuenea kwa kasi kwa moto huo. Sasa yule aliyejenga hilo jengo ama hayo majengo ana maswali ya kuyajibu kwa watu. Je, alifuata taratibu wakati wa ujenzi, tahadhari zote alichukua?
Sawa.
Mambo ndio yanavyokwenda huko.
Basi mtazamaji, basi kwa habari hiyo tumehitimisha iliyojiri ndani ya habari, ikiwa ni kipindi cha Tuongee Asubuhi. Niendelee kukumbusha tu kwamba hapo baadaye tutakuwa na mjadala mkuu na utajikita katika eneo la mazingira. Tafadhali sana usiondoke pembeni ya runinga yako kuweza kujua ni kipi ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Kwa nukta hii tupumzike kidogo, tutakaporejea ni wakati wa magazeti.
Kijicho Season 2. Kwa mara nyingine tena, Kijicho Season 2 inakuangazia yote yanayotendeka katika ulingo wa siasa.
Kipi cha haraka utajua wewe?
Mapenzi.
Ni wasimbe story ya mapenzi yalonikuta leo, acha niseme.
Ukatili.
Yaani unataka kutuogopesha eti sisi?
Kaa kimya mshenzi wewe.
Yaani uko bize kabisa na mambo yako.
Toa mdomo mchafu hapa. Mateso ametekwa.
Usingelitoka na kwenda kufanya upumbavu wako na ujinga wako unaofanya huko.
Ni mke wangu alali kabisa.
Unajua Saloma ameumbwa kwa ajili yangu mimi.
Wewe utakuwa ni mhalifu wewe.
Hilo swala kwangu mimi ni dogo sana.
Huzuni.
Hata wana wa Israeli.
Nini kingine zaidi ya mimi kulisema mdogo?
Hata na familia yangu iliyopo nyuma
hawakupitia mateso haya.
Naomba unisamehe.
Na moyo uliopondeka pondeka ukibubujikwa na machozi. Kijicho ni tamthilia inayoangazia maisha halisi ya Mtanzania. Usikose kufuatilia kipindi hiki ndani ya Star TV kila ifikapo Ijumaa saa 4 na dakika 30 usiku na marudio ni Jumapili saa 10 jioni.
Kipindi chetu cha jamii na mazingira, kipindi ambacho tunapata fursa ya kujifunza mambo kadha wa kadha yanayohusu masuala ya kimazingira, lakini tunapata kufahamu namna ambavyo tunaweza tukayatunza mazingira yetu.
Kwamba unavyochafua mazingira, unavyotupa taka ovyo, unaenda kutoa athari kwa kiumbe kingine ambacho kile kiumbe kingine kina umuhimu pia kwako wewe.
Taka za kielektroniki, tukisikia taka za kielektroniki, nini ambacho tunaweza tukajifunza au tukaelewa, tunaelewa nini?
Na yoyote pia atakayotupa hapa taka basi yani achukuliwe hatua kali ya kisheria.
Wale watu ambao wanajenga aidha juu ya mlima au pembeni kabisa ya mlima, sheria katika upande huu ya mazingira iko vipi?
Elektroniki nyingi sana, simu zetu, kompyuta, Na vifaa vingi vya elektroniki bado vina mercury.
Kwa hiyo hayo ndio maji taka, yale ambayo yanatokana na matumizi yaliyokwisha fanyika kwenye shughuli za kibinadamu.
Na hata pia watu wazima wapo ambao hawaelewi nini maana ya taka.
Namna gani mnaona jinsi ya kuweza kutengeneza miundombinu ambayo itachakata hayo maji kuyarejesha katika mazingira ambayo yanaweza kutumika tena katika jamii?
Kifaa chochote cha umeme au cha kielektroniki kikishaisha muda wake, basi kinakuwa ni taka ya kielektroniki.
Kupunguza ukataji wa miti, matumizi ya kuni, matumizi ya mkaa ambayo kwanza yanaharibu mazingira, lakini yanaharibu afya za watumiaji.
Sasa hivi bahari inapoanza kuongezeka kina na kuanza kurudi kule ilikotoka, uharibifu unakuwa ni mkubwa.
Ndiyo, ni mazingira. Usikose kutazama kipindi cha Jamii na Mazingira, kipindi ambacho utapata fursa ya kutazama kupitia hapa hapa Star TV.
Tuongee magazeti ndio kipengele ambacho tunacho hivi sasa. Abdalla, kuna magazeti gani leo?
Na gazeti tuliyokuwa nayo, tuanze na gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Mwananchi linasemaje?
Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, taarifa kubwa hapa ni IGP aburutwa mahakamani. IGP aburutwa mahakamani, hiyo ndio taarifa kubwa katika gazeti hili. Ni TLS yamtaka kueleza sababu za kutoa agizo la watu kutotembea baada ya saa 12 Oktoba 29, yadai ndani ya siku 5 za agizo lake kulitokea mambo ya kutisha. Habari zaidi utapata katika ukurasa wa 6 gazeti hili la Mwananchi. Mwigulu ageukia madereva magari ya serikali, atoa maagizo mapya. Maagizo gani hayo tutapata humu, lakini pia tulikuletea taarifa hiyo katika yaliyojiri ndani ya habari. Lakini mwanafunzi UDOM ajitoa uhai, kamari yatajwa. Mwanafunzi UDOM ajitoa uhai, kamari yatajwa. Nilifuatilia taarifa hii, kuna mambo mengi, pengine alibeti pesa ya ada na mambo mengine, akapata msongo wa mawazo na nini. Kwa hiyo ni wakati sasa vijana kutazama hii michezo ambayo wanacheza kimsingi. Lakini Ali Ameir, gwiji wa siasa Zanzibar, aliacha alama. Huyu bwana amefariki akiwa na miaka 81. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Simulizi
By the way, huyu ni nani?
Ni nani?
Huyu ni mwanasiasa
mkongwe Zanzibar huko.
Mzee Ali Ameir Mohamed ambaye amefariki jana usiku. Anatarajiwa kuzikwa saa 10 alasiri Donge Zanzibar. Atazikwa saa 10 alasiri Donge Zanzibar. Na Ali Ameir amewahi kuwa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar na kushika nafasi ya waziri kwenye wizara mbalimbali za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo waziri wa mambo ya ndani. Mzee ni mmoja kati ya mawaziri ambao kipindi kile nilikuwa nawafuatilia fuatilia sana. Mzee Amir Mohamed. Mwenyezi Mungu ampumzishe pema.
Okay. Tukiachana na taarifa hiyo, kuna simulizi aliyekatwa
Ume.
Hebu soma hii taarifa. Simulizi
Wewe bwana. Kidole basi.
Simulizi aliyekatwa uume na mkewe ataka msaada. Simulizi aliyekatwa uume na mkewe ataka msaada. Hili ni tukio lile ambalo lilitokea huko Arusha na nilifuatilia pale ile taarifa na nikaweka hata kwenye status yangu pale WhatsApp. Watu wengi sana walikuja kutoa maoni yao kuhusiana na taarifa hii. Kimsingi amemsamehe yeye mwenyewe, amemsamehe mkewe, ila anaomba msaada sasa kwa ndugu jamaa na marafiki kwa sababu ya matibabu ambayo tena huyu bwana likatwa alafu akasema ikatupwa chini ya uvungu. Kwa hiyo huu ni ukatili ambayo unaendelea kufanyika. Sijui inakuwaje, kwa sababu ukifuatilia simulizi yake anasema tulitoka dukani vizuri tukaenda nyumbani na nini.
Mpaka hili tukio linakwenda kumkumba. Sasa sijui ni nini hasa kiliwakumba. Unajua familia, ndoa zina mambo mengi, wenyewe wanajua ni yapi ambao walikuwa wanapitia, lakini licha sababu yoyote sidhani kama walipaswa kufikia kwenye hatua hii, kwa sababu huu ni ulemavu huu.
Sema sasa ndo hivyo basi tena. Basi tena. Mkubwa ameona kwamba hey, hiki si ndo si ulikuwa unaninyanyasa. Manake unajua hapa issue nani Abdalla ni kwamba pengine labda aliona labda akimkata labda kidole au sikio au nini, ona bora aende sehemu ile sasa.
Lakini huu ni ukatili ambao haupaswi
Of course ni ukatili. Sasa jamaa si anaomba msaada gani sana, tamani awekewe labda,
No, nadhani sijui, lakini nakumbuka kuna ule upandikizaji na nini, wanaweza kufanya bana, wanaweza kufanya, lakini sasa ndio hiyo pesa sidhani kama itakuwa
lakini ndio maana labda anaomba hicho. Na kingine pia ni kwamba
kwa sababu mpaka sasa hivi anadaiwa kama milioni 1. Jana ile taarifa nilikuwa nasoma milioni 1.5 mpaka jana, matibabu yote ambayo amefanyiwa sababu ya hospitali.
sema kingine ni kwamba huwa nasikia watu wanasema kwamba kwa mfano yani si kwamba labda ukikatwa kidole hivi sio kinaunganishwa, si kinakuaje, wanakichukua na sasa mara mimi walisema hebu
Sawa, hii ni taarifa ambayo ipo katika gazeti la Mwananchi. Lakini huu mtazamaji, huu ni ukatili ambao haupaswi kufumbiwa macho ama kuchekewa.
kuunganisha pale kale sio kitu cha kuiga.
Sio kitu kizuri, ni kitu kibaya sana, kibaya sana.
Kuna maisha lazima aende mbele.
Mara nyingi huwa tunashauri hapa, kama mkaona haiwezekani kabisa migogoro yenu na nini, ni bora muachane kuliko kufanyiana vitu vya namna hii, kwa sababu sasa huyu bwana amemsamehe, huwezi jua moyo wa mtu kichaka.
Yeah.
Inawezekana amesamehe kwa kusema tu, lakini labda naye amepanga la kwake, au kwa sababu wataishi.
Lakini
Wewe unaendaje kuishi, kwa mfano huyo mwanamke sasa anaendaje kuishi na mumewe katika mazingira kama hayo, wakati yeye ndo amemsababishia hiyo changamoto? Kwa hiyo ni jambo ambalo sio sawa kwa kweli, licha migogoro yoyote.
basi sema hapo sasa ndo hivyo kwamba wamemsaidia pia, manake katika vitu ambavyo hata kuja kuvifanya tena maishani ndo hivyo sasa.
Hapana, inawezekana. Mimi naamini ipo, inawezekana hata hospitali wataalamu wanajua, wanaweza bwana kufanya upandikizaji na vitu kama vyote.
Kuna bwana wewe. Au tumuite daktari hapa.
Yes, upandikizaji unaweza kufanyika.
Tumuulize kwa mfano labda, ila kuna wakati vyombo vya habari viliripoti sana kuhusiana na hili kwamba kuna upandikizaji.
Sababu nakumbuka ndio upandikizaji, yes, na tulijadili hapa, unakumbuka kuna siku tulizungumza, ila tutalifanyia utafiti zaidi.
Ndio.
Nadhani kesho nitakapofika pale Bugando tutalizungumza Dr.
Na wakati ukinani hivyo, pengine labda mtazamaji anaweza akatumia pia ujumbe ambaye ni mtaalam labda ambaye kwa sababu inawezekana pia wanaotazama hivi sasa, unajua matukio mengine yanaripotiwa, mengine hayaripotiwe.
Inyasi.
Inawezekana kuna mtu mwingine labda alishawahi kumkuta, labda akaenda akatibiwa, labda akarudi katika hali ya kawaida, anaweza akashare na sisi, au kuna kisa ambacho anakifahamu, au kuna mtaalamu au mbobezi ambaye anajua mengi kuhusiana na hili, labda alishatokea, labda akamtibu mtu akafanya nini. Kwa hiyo
Sawa, hili ni gazeti.
anaweza kuandikia ujumbe wake mfupi, namba yake ni 0763 74 92 86. Je, inawezekana?
Hili ni gazeti la Mwananchi, mtazamaji, tutazame gazeti lingine. Pole sana bwana kwa huu mkasa ndugu yangu. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mwigulu awaka apiga marufuku ubaguzi kusimamia sheria za barabarani, ataka kila Mtanzania aheshimiwe, aapa kuwasemea wanyonge, ahimiza kulinda amani, ajivunia kasi miradi ya maendeleo. Serikali yawekeza trilioni 14 miradi ya umeme, lakini huduma muhimu lazima, bima ya afya kwa wote. Dr. Gwajima afunguka nafasi ya mtandao kwa watoto, nafasi ya mitandao kwa watoto, mitandao ina nafasi gani kwa watoto? Dr. Gwajima ameelezea kwa undani swala hilo. Wasimamizi waliosimamishwa kazi mizani watajwa, ukurasa wa 7 una undani wa taarifa hiyo. Ridhiwani aagiza viongozi wa umma wachunguzwe kisasa. Viongozi wa umma wachunguzwe kisasa, ukurasa wa 7 una undani wa taarifa hiyo. Tuangalie gazeti lingine. Gazeti la Tanzania Leo Mtanzania Leo, hii M huwa naisahau sana.
Tanzania leo.
Mtanzania Leo, gazeti hili limeandika taarifa kubwa hapa ni Tanzania kuwa ya tatu Afrika kwa kuvutia uwekezaji. Tanzania kuwa ya tatu Afrika kwa kuvutia uwekezaji. Lakini waziri wa viwanda akoshwa na namna CBE inavyoandaa vijana kujiajiri, asema chuo hicho ni hazina ya wizara kwa maarifa. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hiyo. Lakini NEMC kutembezea rungu udhibiti wa kelele na mitetemo. NEMC kutembezea rungu udhibiti wa kelele na mitetemo. Makelele yamezidi sana huku mtaani, kwa NEMC wataanza kutembeza rungu. Mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, wahariri waweka mikakati ya mawasiliano. Lakini Misalaba asema CWT tutaendeleza mahusiano mazuri na serikali. Machumu ajiuzulu umakamu mwenyekiti TEF. Machumu ajiuzulu umakamu mwenyekiti TEF. Kunani huko TEF? Tafuta gazeti hili.
Naona ni kutokana na uteuzi ambao alipewa, majukumu ambayo alipewa ya kiserikali. Kwa hiyo ni taasisi binafsi TEF. Alikuwa makamu mwenyekiti, mwenyekiti ni Balile. Kwa hiyo anaondoka kule ya jukwaa la wahariri.
Hii ni Tanzania Editors Forum, eh? Jukwaa la wahariri
Kwa hiyo maanake ni kwamba anaachia kile cheo ili ajikite zaidi kwenye majukumu ambayo amepewa.
kwenye majukumu aliyopewa, eh? Conflict of interest isiwepo hapa, eh?
Ya inaweza ikatokea pale.
Sawa sawa, bila shaka.
Wakati mwingine unatakiwa kukosoa labda mambo fulani ndani ya,
Alafu ndio mhariri, alafu kule pia upo, kwa hiyo ni changamoto.
unaona
Bila shaka uamuzi mzuri sana huku kujiweka kando kidogo na uandishi. Haya, mwanafunzi UDOM adaiwa kujirusha kisimani kwa kubeti hela ya ada.
Gombee basi
Nikagombea nini?
kama mwenyekiti.
Hapana, mi bado bado kwanza.
Wewe si mharibu.
Mi bado bado kwanza hapa.
Bado window. Nyie ndio mnarudisha, nyie mtakuwa sawa.
Mwanafunzi UDOM, tulia bwana yeye. Mwanafunzi UDOM, si unamuona huyu bwana aliyejiuzuru na mimi si unaona hapo.
Bora na wewe.
Mwanafunzi UDOM adaiwa kujirusha kisimani kwa kubeti hela ya ada. Ile taarifa ile.
Malele alikuwa rais akiwa na miaka mingapi?
Kibunda cha ada, na sasa hivi ili uwe rais atakiwa na miaka mingapi?
Zaidi ya 40.
Sasa
Sio unaye.
mwanafunzi UDOM adaiwa kujirusha kisimani kwa kubeti hela ya ada. Mwanafunzi, pesa za ada baba anakupa. Mtihani kweli kweli. Lakini hata hivyo, hata kama hii changamoto iliyotokea hakupaswa kufanya hiki ambacho amekifanya, sio uamuzi sahihi.
Sio maamuzi yake.
Changamoto inapotokea, zungumza na watu, zungumza na watu ambao unawaamini, uweze kupata suluhu. Wanaweza kukusema nyumbani wakakupiga, lakini hawatafikia uamuzi kama huu ambao huyu bwana ameufikia. Haya, tukiachana gazeti la Mtanzania Leo, tutazame gazeti lingine. Gazeti la Raia Mzalendo. Tanzania kufikia uchumi wa dola za Marekani trilioni 1, lakini waziri wa viwanda aipongeza CBE kwa kuandaa vijana kujiajiri, asema chuo hicho ni kisima cha maarifa cha wizara hiyo. Ni ukiangalia hii taarifa na gazeti lililopita, yani kama wahariri walikuwa wamekaa sehemu moja, alafu akawa anatoa baadhi ya maneno, weka hili, inafanana kila kitu. Wizara ya Madini yaanza kutekeleza maelekezo ya Rais Samia. Maelekezo gani? Tafuta gazeti hili. Lakini NEMC yatoa tamko zito dhibiti wa kelele na mitetemo. Lakini diwani Obedi anunua gari ya wagonjwa. Tanzania yachaguliwa kujiunga na kamati ya urithi wa dunia. Hili ni gazeti la Raia Mzalendo. Tukiachana na gazeti hilo, tutazame gazeti lingine. Sijaona gazeti la Uhuru, tamani kuliona. Uhuru, Nipashe, Mwanga wa Jamii. Tukie gazeti lingine. Naam, gazeti la Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii, taarifa kubwa ni, soma hiyo jina hapo.
Psoriasis.
Ugonjwa usiopona dozi ghali, wameonyesha hapo.
Mimi ni mtu wa mama yako akale mandazi wakati mimi na
Maumivu yake ni makali. Maumivu yake ni makali kimwili na mfukoni. Safari ngumu ya wagonjwa na mapambano ya kila siku. Imewekwa 400,000 hapa. Hii 400,000 ina maneno chini hapa.
Ni gharama sijui ya sindano bila shaka kwa muda gani, lakini kuna milioni 1.2. Yaani hapa amekuwa akifanya mahesabu zile gharama ambazo watu wanaumwa ugonjwa huu wanazipitia. Naona hapo kama ngozi inamtoka huyu bwana mkononi na vitu kama hivyo. Haya,
Psoriasis.
Aliyezaliwa bila njia ya haja kubwa atibiwa Muhimbili, ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hiyo.
Unajua Abdalla, shukuru sana Mwenyezi Mungu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Yaani unajua inawezekana mtu ukawa una kipato kidogo ama hauna kipato ama upati chochote kile, huna ajira, huna nini.
Lakini sana.
Una maisha magumu kweli, ndio. Hauna kipato chochote, kwa hiyo unaombaomba huku na huku, wakati mwingine upati, wakati mwingine unapata, unaenda kufanya kazi, wakati mwingine unapata ujira wako, wakati mwingine upati, lakini mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuumba ukiwa kamili
na afya njema,
ukiwa na afya. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani hakuna sababu itakayokufanya usiamke bila kumshukuru Mwenyezi Mungu, au popote pale kutoa sadaka au kuweka maombi kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umeona hicho ulichokisoma kwa mfano hicho. Unazaliwa hauna sehemu ya haja kubwa. Imagine changamoto hiyo ni kubwa kiasi gani? Gharama za kwenda kurekebisha hilo tatizo ni kubwa kiasi gani? Angalia huu ugonjwa ambao upo hapa. Kwa hiyo Jamani, tutenge muda.
Psoriasis.
Jumapili nenda kasali, Ijumaa nenda kasali, nenda kasujudu, nenda kamshukuru Mwenyezi Mungu, kaweke sadaka, fanye nini ili mwisho wa siku hata unapokuja kuchukuliwa basi uwe na mwisho mzuri.
Haya, ili ukija kuchukuliwa uwe na mwisho mzuri. Mwigulu asema nipo tayari kuwa waziri mkuu kwa wiki moja tu, amesema. Mwanachuo UDOM anadaiwa kujiua kwa kujirusha katika kisima. Hii taarifa imeonekana takriban katika magazeti yote. Kisa amebeti pesa ya ada Mhindi, amejua akiweka kiasi fulani atapata chochote kitu bwana, lakini hali haikuwa kama hivyo ilivyo. Wauaji wa MC Pilipili bado ni kitendawili Dodoma huko. Wauaji wa MC Pilipili bado ni kitendawili, nani atakitegua? Tusubiri na tuone. Sekretarieti ya maadili yapewa mbinu kunasa viongozi wasio waadilifu, ndio ile wachunguzwe kisasa aliyoizungumza Ridhiwani Kikwete. Tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tutazame gazeti lingine. Gazeti la Majira, Dr. Mwigulu akunjua makucha, atoa onyo kali, lakini Rais Samia atoa ruzuku ya kufanya wiring miradi REA. Lakini Tanzania yapongezwa kwa kuwa miongoni mwa nchi vinara Afrika. Tanzania Korea zaanzisha ushirikiano mpya kiuchumi, lakini matukio ya Oktoba 29 yasipewe nafasi kujirudia. Waziri Mchengerwa aipa Wizara ya Afya siku 21. Dr. Nchimbi ashiriki mkutano AU EU Summit. AU EU Summit. Huo mkutano ambao ameshiriki, na hapa kuna habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba akiwa siku ya jana ile maadhimisho ya usafirishaji kule ardhini na nini. Haya, tukiachana na gazeti hili la Majira, tutazame gazeti lingine. Gazeti la Mwanasport. Haya, kwanza ameanza na Uhuru kweli daima. Gazeti la Uhuru wakati huo analiandaa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Uhuru limeandika Dr. Mwigulu awaonya madereva wa serikali, lakini makamu wa rais ashiriki mkutano Afrika Ulaya, ndio ile EU AU Summit. Lakini Ulega aruhusu magari kutumia njia mwendokasi. Wasomi viongozi wa dini watoa neno. Wametoa neno gani? Basi tafuta gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini Rais Dr. Mwinyi aongoza maziko ya Ali Ameir Kaskazini Unguja. Serikali yaita sekta binafsi kuwekeza SGR. Hili ni gazeti la Uhuru ukweli daima. Tutazame gazeti lingine. Naam, hili gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo limesheheni habari za michezo na burudani. Taarifa kubwa hapa na picha kubwa imemwonyesha Prince Mpumelelo Dube Na Pacome Peodoh Zouzoua. Yanga wana mechi lini? Kesho kutwa eh? Wanacheza tarehe 28, ni kesho, ni kesho. Wanakipiga kesho ama bwana dhidi ya JS Kabylie. Ile mechi bwana, tiketi ni sold out ndani ya siku 3 sijui. Tiketi zimeisha
kule.
Zimeisha. Wale Waarabu Algeria wanaitaka hii mechi na hawa mabwana wananchi nao wanaitaka hii mechi, kwa sababu ukitazama lile grupu kila mtu anampigia mahesabu JS Kabylie lazima ampasue. Yaani kila mtu anampigia mahesabu JS Kabylie lazima ampasue. Wakati huo Kabylie naye atake unyonge bwana, anataka kufanya jambo, itakuwa mechi kali na mechi ngumu, kila mtu anataka matokeo. Na unajua wa Algeria kuna vurugu sana uwanjani, wale mabwana mashabiki wao wanajua kukera, wanajua kukutoa mchezoni. Lakini na imani wananchi wamesha wazoefu wa hii michuano kwa sasa, kwa hiyo wanaweza. Sinakumbuka ile fainali ya kombe la shirikisho likipiga pale na USM Alger, walipata ushindi pale pale sebleni kwa wale mabwana. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, sio mechi nyepesi. Na uzuri hawa mabwana nao wana njano na kijani, kwa hiyo watakutana. Ama kila la kheri bwana wananchi. Nafasi ya pili pale, ya kwanza ni Al Ahly, ya pili Yanga, ya tatu FAR Rabat, lakini ya nne ndio JS Kabylie ambao wao wako mkiani huko. Mamelodi Sundowns wanasema Pacome Dube wawekewa bilioni 1. Mamelodi Sundowns iokoa na figisu za Uarabu. Kuna ile swala la mzigo kuchelewa na nini, walikaa kwa takriban saa 3 pale mpaka baadaye wanazipata.
Sawa, tumalize magazeti tuje.
Haya, Simba yapewa yasepa na matumaini, yenyewe wameenda huko na wao watakuwa na mchezo wao siku ya tarehe 30 baada ya kupasuka kwa Mkapa goli 1-0. Maneno yamekuwa mengi, lakini wanapaswa kuwa watulivu. Ni mechi moja tu imepita, kwa hiyo wanaweza wakafanya chochote. Kuna mechi kadhaa zimebaki, mechi 8 zimebaki, 2 2 6 7. Kwa bado wana michezo, bado wana michezo ya kucheza. Kwa wanapaswa kutulia, waone ni kitu gani wanaweza wakakifanya. Simba ya sepa na matumaini. Bado Kibu Dennis sijajua yuko wapi, kikosi chao nimeona, lakini nimeona Kibu ameachwa na Bajabar, au ile swala lake la msiba bado anapambana nalo.
Inawezekana bado
Ya, kwa Kibu bado hayupo sehemu ya huo mchezo. Lakini Manula avunja ukimya Azam. Manula hatumsikii bwana, amekaa benchi. Tulisema wakati ule labda atafute timu Simba labda nini nini na nini, lakini ameenda Azam nako Zuberi Foba anampiga benchi huyu bwana. Sababu kifo cha Jimmy zipo katika gazeti hili, lakini Cristiano Ronaldo amepewa msamaha.
Jimmy bwana ni moja kati ya wanamuziki mahiri kabisa wa muziki wa reggae. Reggae night. Ni. Sijui kama ulikuwa usha. Okay, amefariki akiwa na miaka 81, lakini moja kati ya wanamuziki ambao alifanya vizuri sana kuipa heshima kubwa sana miondoko ya reggae duniani.
Hapana kwa kweli. Okay. Tanzania Premier League, kesho Ijumaa Mashujaa atakipiga na Dodoma saa 10 kamili jioni Lake Tanganyika huko Kigoma.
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 Leka dutigite.
Hivi ile manake nini?
Sijui, acha tucheze, sijui tufanye nini.
Ah, hujui nawe pia.
Nakwambia Kigoma ni mji, lakini Mwanza we. Kigoma ni mji.
Kigoma ni mji.
Lakini Mwanza we.
We hiyo ni nini?
Ni mji mkubwa zaidi ya ule.
Aha. Ala.
Sawa, umehitimisha vizuri magazeti. Abdalla Othman akihitimisha hivi. Sasa ngoja niangalie pengine kuna ujumbe ambao mliniandikia hapa kabla hatujawakaribisha wageni wetu hapa na tuanze mjadala wetu. Tutakuwa nao hapa muda sio mrefu kuanzia sasa. Je, NEMC huwa hawazioni kelele za bodaboda? Kwa nini wanatembelea tu kwenye makumbi ya starehe? Kelele za bodaboda ni kero kubwa kuliko hata hizo wanazozilenga. Musika wanaume. Pendo. Mimi naitwa Sefu Mokiwa, mkazi wa Kilindi, Tanga. Kujipanga kwa mwaka huu nimejaliwa endapo nitafika tarehe hiyo, maana kufika tarehe hiyo ni kuomba Mwenyezi Mungu tu ifike salama. Star TV daima nawapenda sana, asante.
Asante sana.
Sawa, nimekuona pia, nimekuona ndugu yangu, pokeeni maua yenu BJ Abdalla, lakini hujasema jina lako. Sawa. Basi haya ni maoni mafupi ambayo mmetuandikia kwa siku ya leo katika kipindi cha Tuongee Asubuhi. Tupumzike kidogo, mimi na Abdalla tutakaporejea hapa tutakuwa na wageni wetu tukiangazia eneo la mazingira.
Wabobezi Comedy Show.
Variable inputs ni variable, yani ambazo ni zile inputs ambazo zinaweza zikawa movable, sio haziko fixed kama ilivyo land na capital, kwa sababu unavyoongeza ongeza kila kitu itafikia hatua production inakuwa haitoi kitu ambacho kinaeleweka. Walimu sijui mkoje.
Kuna jamaa wangu mgodini kaamua kujiua, nikasema mimi pikipiki ndio itakaoniua.
Mwalimu jamani, mnakuta somo moja walimu 60.
Bodaboda fulani hivi ukimwangalia tu wewe mwenyewe unaona kabisa hapa kuna ajali hapo.
Shetani anatoa kwanza hapa, nenda namfuata yule mtu
mteja.
Mafundi nguo uongo wote uongo.
Hapo anarudi tena kwa fundi nguo anamwambia,
wewe mteja anayepiga piga simu sana, wewe saa ngapi unashika sindano?
Kesha kupa device.
Piga nyundo simu.
Kijicho Season 2. Kwa mara nyingine tena, Kijicho Season 2 inakuangazia yote yanayotendeka katika ulingo wa siasa.
hizo kwa chesi
Kipi cha haraka utajua wewe?
Mapenzi.
Ni wasimbe story ya mapenzi yalonikuta leo, acha niseme.
Ukatili.
Yaani unataka kutuogopesha eti sisi?
Kimya mchenzo wewe.
Yaani uko bize kabisa na mambo yako.
Toa mdomo mchafu hapa. Mateso ametekwa.
Usingelitoka na kwenda kufanya upumbavu wako na ujinga wako na ufanya huko.
Ni mke wangu halali kabisa.
Unajua Saloma ameumbwa kwa ajili yangu mimi.
Wewe utakuwa ni mhalifu wewe.
Hilo swala kwangu mimi ni dogo sana.
Huzuni.
Hata wana wa Israeli.
Nini kingine zaidi ya mimi kulisema mdogo?
Hata na familia yangu iliyopo nyuma
hawakupitia mateso haya.
Naomba unisamehe.
Na moyo uliopondeka pondeka ukibubujikwa na machozi. Kijicho ni tamthilia inayoangazia maisha halisi ya Mtanzania. Usikose kufuatilia kipindi hiki ndani ya Star TV kila ifikapo Ijumaa saa 4 na dakika 30 usiku na marudio ni Jumapili saa 10 jioni.
Kipindi chetu cha jamii na mazingira, kipindi ambacho tunapata fursa ya kujifunza mambo kadha wa kadha yanayohusu masuala ya kimazingira, lakini tunapata kufahamu namna ambavyo tunaweza tukayatunza mazingira yetu.
Kwamba unavyochafua mazingira, unavyotupa taka ovyo, unaenda kutoa athari kwa kiumbe kingine ambacho kile kiumbe kingine kina umuhimu pia kwako wewe.
Taka za kielektroniki, tukisikia taka za kielektroniki, nini ambacho tunaweza tukajifunza au tukaelewa, tunaelewa nini?
Na yoyote pia atakayotupa hapa taka basi yani achukuliwe hatua kali ya kisheria.
Wale watu ambao wanajenga aidha juu ya mlima au pembeni kabisa ya mlima, sheria katika upande huu ya mazingira iko vipi?
Elektroniki nyingi sana, simu zetu, kompyuta na vifaa vingi vya elektroniki bado vina mercury.
Kwa hiyo hayo ndio maji taka, yale ambayo yanatokana na matumizi yaliyokwisha fanyika kwenye shughuli za kibinadamu.
Na hata pia watu wazima wapo ambao hawaelewi nini maana ya taka.
Namna gani mnaona jinsi ya kuweza kutengeneza miundombinu ambayo itachakata hayo maji kuyarejesha katika mazingira ambayo yanaweza kutumika tena katika jamii?
Kifaa chochote cha umeme au cha kielektroniki kishaisha muda wake, basi kinakuwa ni taka ya kielektroniki.
Kupunguza ukataji wa miti, matumizi ya kuni, matumizi ya mkaa ambayo kwanza yanaharibu mazingira, lakini yanaharibu afya za watumiaji.
Sasa hivi bahari inapoanza kuongezeka kina na kuanza kurudi kule ilikotoka, uharibifu unakuwa ni mkubwa.
Ndiyo, ni mazingira. Usikose kutazama kipindi cha Jamii na Mazingira, kipindi ambacho utapata fursa ya kutazama kupitia hapa hapa Star TV.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Karibu kwenye Mama 255. Kipindi kinakuja kwako kwa mtindo mpya kabisa. Katika Mama 255 tunazungumzia masuala yote yanayowahusu wanawake katika jamii. Tunachambua changamoto zinazowakabili na tunatoa mwangaza juu ya fursa zinazowazunguka ili kuwasaidia kuondokana na utegemezi. Pamoja na hayo, tutakufundisha kuhusu urembo na mapishi kwa njia ya kipekee. Usikose kipindi hiki cha kipekee kinachokuletea maarifa na motisha kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Mama 255, nguvu ya wanawake, nguvu ya taifa.
Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi chako cha Tuongee Asubuhi. Tumekuwa nawe kuanzia hapo saa 1 na tutasema kwa heri saa 3 kamili. Na sasa katika mjadala mkuu tutaangazia, kama tulivyokuwa tukifahamisha kwamba tutajikita katika eneo la mazingira. Tunajua kwamba mazingira ni uhai, kwa sababu kila unachokifanya kila siku kwenye maisha, hata mifumo ya usafiri tu na hata hapa tulipokaa, yote ni eneo la mazingira. Kwa hiyo ni vema tukayalinda mazingira kwa kizazi cha sasa na kijacho. Zipo changamoto nyingi ambazo zinaikabili dunia kwa hivi sasa. Kubwa zaidi ni athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini sisi na wewe tunajitahidi kila siku kupunguza athari hizo. Tunafanya nini? Sasa moja kati ya mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie ni pamoja na usafi wa mazingira. Unapoona maeneo mbalimbali, hususan jiji la Mwanza linakuwa safi, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa kweli kweli. Wapo watu ambao kila siku asubuhi, mchana, jioni wanafanya juhudi kubwa katika kuhakikisha kwamba jiji la Mwanza linakuwa safi. Sasa wewe mwenyewe nikuulize, je, unazingatia hilo? Majiji makubwa tu yapo, kuna kule Mbeya, Tanga, Arusha, Dar es Salaam na hapa Mwanza pia. Tunafanya nini katika kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanaendelea kuwa safi na salama? Ukienda katika miji midogo, sawa, kuna changamoto za uchafu wa mazingira, lakini sio kubwa sana ukilinganisha na maeneo ya mijini. Kwa hiyo bado mjini pengine kutokana na watu kuwa wengi, shughuli mbalimbali za kiuchumi kuwa nyingi, uwezekano ukawa zinasababisha pia juhudi kubwa zinawekwa kule katika kuhakikisha kwamba usafi wa mazingira unakuwepo. Tuangalia swala zima la ukusanyaji taka pamoja na usafi wa mazingira. Bado upo nami Bernard James BJ pamoja na
Abdallah Othman.
Okay. Ukiwa huna hela wanakuita Dula.
Mimi naitwa Abdallah.
Dula. Dula upo?
Mimi Abdallah.
Sawa. Basi wageni wetu katika kipindi kwa siku ya leo wameshafika hapa. Tupo na Boston Mfilinge, ni meneja wa tawi Gene Investment Limited, hao ni wakala usafi na uzoaji taka ngumu Mwanza. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Pamoja na Bwana Boston tupo na Bi Fatma Ahmed ambaye ni meneja mazingira pia kutoka Gene Investment Limited. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Naam. Sasa pengine tuweze kujua hii Gene Investment ni nini na mpo wapi na wapi na shughuli zenu kwa ujumla, kwa ufupi, karibu.
Okay. Kama walivyokwisha kunitambulisha, mimi naitwa Boston, ni msimamizi wa kampuni inayojishughulisha na usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania ambayo inaitwa Gene Investment.
Jini Investment ni wakala wa usafi kwenye majiji tofauti tofauti. Tunafanya kazi katika jiji la Dar es Salaam, tunafanya kazi jiji la Mwanza, tupo halmashauri ya mji Morogoro, tupo halmashauri ya mji pale Kahama, na pia tunafanya kazi Geita, halmashauri ya mji pale Geita. Kikubwa tunachojishughulisha nacho ni masuala mazima ya usafi wa mazingira pamoja na shughuli zote zinazohusiana na mazingira. Baada ya usafi, kuna swala la ukusanyaji wa tozo za taka za mazingira katika sehemu zote tunazofanya. Kwa hiyo tutazungumzia namna ukusanyaji wa mazingira namna ya ukusanyaji wa taka unavyofanyika, namna ya ukusanyaji wa tozo za taka zinavyofanyika kwa ujumla katika maeneo mbalimbali ambavyo tunafanya. Kwa kifupi, tunajihusisha pia pamoja na vifaa mbalimbali vya usafi, tunatoa elimu ya usafi wa mazingira na vitu vinginevyo vingi vinavyohusiana na masuala ya mazingira.
Sawa, kuna la ziada ambalo hajalisema pengine la kuongezea?
Okay, nafikiri amesema vyote, lakini pia kama awali pale nilivyosema, pia baada ya kukusanya hizo taka sisi ndio wasafirishaji wa kupeleka mpaka dampo.
Sawa. Abdalla, katika maeneo ambayo mimi wanaona kwamba kuna changamoto kubwa ni eneo la ukusanyaji taka. Kwa sababu wakati mwingine kuna changamoto ambazo watakuja kuzielezea wanazokabiliana nazo, kwa sababu hata kule mtaani kwangu huwa naona pia wakati mwingine kuna hizo changamoto na nini, watakuja kutueleza. Huwa kuna ugumu sana kwa wananchi kwa mfano kufata ule utaratibu ambao umewekwa, kwanza kutoa ushirikiano wakati wa ukusanyaji taka pale.
Okay. Mimi ni kweli wakati mwingine unakumbana na hizo changamoto na hawa mawakala wa usafi huwa wana miongozo yao ambao huwa wanapewa kwa ajili ya kufanikisha hizo shughuli zao. Kuna changamoto wakati mwingine zinaonekana wanapokuja kufuata zile pesa, labda wale ambao wanaotakiwa kutoa, sasa mvutano unakuwa hapo, sijui fulani hajachanga, huyu hajafanya nini, watakuja kutuambia baadaye hii changamoto huwa wanakumbana na vipi. Lakini mimi nitauliza hili ambalo linawahusu miongoni, nadhani pia ni kwenye miongozo yenu, ili mtu upate hizi zabuni za kukusanya sijui taka na kufanya nini, lazima uwe na vifaa vya kufanyia hiyo shughuli, kama ni magari, kama nini. Nataka kufahamu kwa upande wenu hali ikoje, nikianza na Bi Fatuma.
Okay, kama ulivyosema, mpaka unapata zabuni lazima uwe na vifaa ambavyo vimejitosheleza. Kwa hiyo sisi kama kampuni kwa branches, kwa matawi yote tunavyo vifaa na tumejitosheleza kweli kweli.
Okay, kwa hii changamoto ya kwamba bwana gari imeenda sehemu fulani, mji mzima kuna gari mbili tu huku kwetu, kwa sababu sehemu nyingine ukifika utakuta taka zimekaa muda mrefu, watu wanaulizana, bwana gari limepata changamoto hii, gari imepata changamoto ile. Shida huwa ni nini hasa?
Okay, nafikiri mara nyingi shida kubwa, unajua vile vyombo vya moto na vyenyewe vinakuwa vina hitilafu mara chache. Sio kwamba chombo kitakuwa sawa siku zote. Kwa hiyo changamoto za hivyo vyombo kuharibika huwa tunazipata, lakini tunapata mbadala kwa haraka kwa sababu tuna gari nyingi, tuna zile bajaji nyingi, kwa kifupi tunajitosheleza. Kwa hiyo tunapopata changamoto ya gari kuharibika huwa tunapata mbadala kwa haraka.
Okay.
Yeah. Naona wakati mwingine pia huwa kuna matumizi ya hizi nani bajaji lakini pia mifumo mingine. Wakati mwingine watu inabidi wabebe wenyewe. Lakini nataka kuangalia, ukiangalia kwa mfano mji wa Mwanza uko a bit complicated, eh? Milimani huko wapi wapi, yani mazingira yalivyo kwa jiografia ya Mwanza. Hii haiwaathiri katika swala zima la ukusanyaji taka kutoka kwa, najua kwamba kuna watu ambao mko commission kwa kwamba labda ni wateja fulani fulani na fulani na fulani ambao wanakuwa wanalipa pia zile tozo karibu. Hamna ugumu katika hilo la ukusanyaji?
Ugumu upo. Huo ugumu haukwepeki kwa sababu kwa mfano umetolea mfano jiji la Mwanza. Jiografia tu yenyewe inatuhukumu kwamba kuna maeneo kufikika ni changamoto. Lakini haimaanishi kwamba watu wanatakiwa wasipate huduma, lazima muwe na njia mbadala. Kwa kwenye maeneo yenye changamoto kama hayo, mnaweza mkasaiti eneo ambalo kwamba kwa namna yoyote hili linaweza likafikika, aidha kwa mtu kubeba ama kuna toroli dogo ile inaitwa wheelbarrow dogo kabisa inaweza likapita kutoka point A ambayo ni mlimani kuweka point B.
Ndio.
Lakini kikubwa mpaka mji unaweza kuonekana pengine ukawa na taka au sio na taka ni elimu nzima ya mazingira. Kwa sababu nature ya taka zinatakiwa zihifadhiwe, hazitakiwi kutupwa. Sasa ukichukua jiografia kama ya Mwanza ilivyo, mtu kama ataacha taka chini bila kuhifadhi kwenye chombo, au let's say ikatokea mvua ikanyesha, maporomoko yanayotoka milimani manake yanakusanya taka zote zilizopo kwenye milima, zeni zinaenda kutuama sehemu ambayo labda kuna tambalale.
Ndio. Ndio, ndio. Mm. Mm.
Ndio maana mfano mdogo unaweza kukuta milimani kukawa safe, lakini mkusanyiko wote wa taka kwenda kukaa barabara ikawa imeziba kwa taka. Lakini inatokana nini? Ni kwamba bado elimu ya uhifadhi wa taka bado iko chini. Tunajaribu kutoa mara kwa mara, kushirikiana na vyombo vingine hata vya kiserikali, lakini kila mtu kama ataweza kuhifadhi zile taka zikawa sehemu husika, tutapunguza ile riski ya taka ambazo zinaweza zikatawanywa, kwa sababu dunia iliyopo sasa hivi tunasema inakuwa kwa spidi sana. Kwa hata inawezekana makadirio yaliyokuwepo miaka 10 iliyopita juu ya uzalishaji wa taka hayafanani na yaliyopo sasa. Sasa ili kuendana na hii kasi ni lazima elimu iendelee kutolewa mara kwa mara, tuhifadhi, kwa sababu gari inawezekana ukawa umepewa ratiba labda inasema kwamba itakupitia labda mara 2 kwa wiki au mara 3 kwa wiki, lakini uzalishaji wako ukawa ni mkubwa zaidi ya hiyo trip uliyopewa. Sasa unafanyaje? Ni lazima uwe na vyombo vya kuhifadhia taka ili tufike sehemu kwamba una siku hata moja au mbili za kuweza kukabiliana na taka unazozalisha. Lakini kama itakuwa kila mtu anaweka chini, lazima hata zikiwa kidogo itaonekana kwamba mji hauko kwenye hali salama. Kwa hiyo elimu bado ni changamoto kwenye juu ya uhifadhi wa taka.
Hivi umezungumza hapo, umeweka maneno mawili, kutupa taka na kuhifadhi taka. Ukienda mtaani, kauli ambayo inatumika, naenda kutupa taka, sio naenda kuhifadhi taka. Tafsiri ama tofauti ni upi, uhifadhi wa taka na kutupa taka?
Ya, nafikiri ni tafsiri ziko tofauti tofauti kadri mtu anavyochukua. Kwa mfano sisi tunaitwa sisi ni watu wa usafi wa mazingira.
Mm.
Lakini kuna mtu akituona anasema wale watu wa uchafu.
Wa uchafu ndio wakusanya taka.
Yes. Yes, sisi hatubebi uchafu, sisi tunasafisha mazingira.
Mazingira.
Hata gari yetu ile haitwi gari ya taka, inaitwa gari ya usafi, kwa sababu inachofanya ni kufanya usafi, sio gari ya nini? Ya taka. Kwa hiyo kuna namna maneno yanatumika. Tunasema mzalishaji taka lazima uhifadhi ili watu wa usafi tuje tuondoe. Wewe hutakiwi kutupa taka, kwa sababu hiyo elimu ya mazingira ya kwamba unatupa wapi, unahifadhi wapi, huna. Kuna watu ambao tayari wamekuwa trained, wanajua inatakiwa ichukuliwe hii tutenganishe na hii. Kwa mfano katikati ya mji, kwa mfano kama hapa Mwanza, kuna maeneo ukifika mtu anakwambia naenda dampo.
Mm.
Yaani kituo kimepewa jina la dampo.
Dampo ndio.
Yes, ukiangalia historia ni kwamba zamani pengine kati hamna utaratibu wa kuondosha taka, watu walikuwa wanahifadhi sana taka hapo kiasi kwamba wanaita dampo, lakini kiuhalisia na kitaalamu hapa mjini hatuna dampo. Dampo moja tu katika mkoa wa Mwanza ni Buhongwa.
Mm.
Kwa sehemu yote ambayo taka zitahifadhiwa huwa tunasema ni collection point, sehemu ambayo taka inaweza ikahifadhiwa kwa muda mfupi ili wakala aje aondoe.
Abebe.
Kwa sababu hii ya mtu kukosa elimu kwamba taka inatakiwa iwekwe wapi, ihifadhiwe wapi, ndio maana kuna utaratibu wa kuwa na mawakala kwamba hifadhi taka zako aje akuchukulie, kwa sababu tayari ameshapewa elimu wapi atazipeleka. Kwa hiyo hatutupi taka, tunahifadhi taka ili mtu wa usafi aje aziondoe taka.
Kuna umeongelea pia ongezeko la watu ambalo kimsingi lipo wazi tu, na ukiangalia kwa mfano projection ilikuwa ni kwamba kufikia walau mwaka 2030 dunia itakuwa na watu bilioni zaidi ya 9.
Yes. Yes.
Sasa hiyo ni idadi kubwa sana ya watu. Sasa nilitaka pia mimi kuangalia uwezo wenu, lakini pia watendaji kazi wenu na nini. Najua kule mitaani pia kuna watu ambao wanafanya kazi maafisa afya ambao wanatoa pia taratibu kwamba yani lazima, yani ukikuta kwa mfano eneo lako kuna uchafu pale umeurundika, unaweza ukachukulia pia hatua.
Afya, yes. Yes.
Kuna kosa, kuna nani sheria ambayo inatoa nani adhabu pale.
Ndio.
Lakini nyie mnawahitaji hawa watu, huwa inakuwa rahisi kiasi gani kwenu kuambia kwamba bwana, ule uchafu unaulipia? Yaani mimi nije pale nikusanye ule uchafu nikauhifadhi, ni lazima ulipie. Huwa inakuwa ni urahisi gani ambao mnaupata nyie ambao kwenda kuambia watu mpaka waone kabisa kwamba hilo ni jambo ambalo ni wajibu wao na wanatakiwa wafanye hivyo?
Kiukweli ni ugumu, hatuwezi tukasema ni rahisi. Hii ni elimu ambayo kila siku
Mtu anakuambia mimi kila siku nahangaikia buku tu, alafu Mwezi nikupatie tena kwa ajili ya kukusanya uchafu.
Hii ni elimu ambayo kila siku tunaendelea kuitoa, haiishi. Kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba watu wengi bado hawataki kukubaliana kwamba wazalishaji wa taka ni sisi wenyewe ambao tunatumia huduma ya taka.
Ndio, ndio, ndio.
Hiyo changamoto iko hapo bado. Wazalishaji wa taka ni sisi wenyewe tunatumia taka. Sisi ambao tuko kwenye industry ya taka, taka tunaifurahia tunapoiona, tunatamani tuiondoe. Tukiona kwetu, yani kukushauri kwamba hii haitaki kuwa hapa. Lakini kuna mtu mwenyewe anayezalisha taka, taka mwenyewe inamtisha, anaionea kinyaa. Sasa hapo nakwambia kama unaweza kuwa unaionea kinyaa, inatakiwa tuiondoe. Sasa tunaiondoaje? Na inatakiwa iende wapi? Ndio maana tumesema kwamba makadirio ya population unayozungumzia kwamba inakuwa kwa speed. Zamani watu walikuwa na maeneo makubwa sana.
Ndio.
Mtu ana eka nzima amejenga kipande kidogo tu anaweza kachimba kafukia, lakini ukuaji wa dunia umekuja na athari nyingi. Kufukia taka chini ni kosa, kuzichoma ni kosa. Wangekuwepo wataalamu wa sayansi hapo wana produce moshi, unaenda kuzalisha mambo mengine ya carbon dioxide, unazalisha vitu vingine.
Mm. Eh, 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 eh.
Kwa hiyo hivi vyote haviruhusiwi. Kwa hiyo mtu kwenda kumwambia kwamba let's say ana eneo kubwa kwamba hii taka kuifukia hapa chini utasababisha madhara mengine, kwa sababu miaka 10 mingine mitano hujui hapa patakuja kuwa na shughuli gani, wewe umefagia kimepea.
Ndio.
Ndio maana kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi vinafanyika. Tunazungumzia taka sio kama iliyokuwepo miaka mingi. Zamani tulikuwa tunaweza tukaweka dustbin labda barabarani kwa ajili ya kuhifadhi taka mtu yote anayepita. Lakini kukua kwa teknolojia, zile dustbin za plastiki imekuwa nayo ni mali. Ukiweka leo dakika mbili unakuta ameichukua kwa sababu ile plastiki inauzwa.
Ndio, ndio.
Inauzwa, ndio.
Ukiweka chuma inachukuliwa, chuma inapimwa, ni chuma chakavu wanachukua.
Chuma chakavu watu wanaenda kuuza.
Kwa manake bado tuko kwenye process za kufikiria ni njia gani mbadala ambayo kitawekwa kitu kitahifadhiwa taka bila mtu kukitamani kwamba hiki ni mali.
Ndio, yeah.
Mali.
Mm.
Yes. Kwa tunavyofanya hivyo bado tunaendelea kutoa elimu kwamba hizi taka kwa dunia hii inayokuwa kwanza ni nyingi zinazalishwa na zinatakiwa ziondoke, na kwa sababu ni watu wanafanya, zinatakiwa ziwe na gharama pia za kulipiwa, kwa sababu pia kwenye ukusanyaji wa taka ni ajira, ni fursa imetengenezwa.
Ndio, ndio, ndio.
Watu wengi sana kwenye sekta binafsi wamejikita kwenye ile kazi. Ukianza kufuatilia historia yao, inawezekana pengine wangekuwa wanafanya vitu vingine ambavyo sio sahihi, lakini wako kwenye ile kazi, wanatakiwa nao wana familia, maisha mengine yafanye nini, yaendelee.
Mm, mm. Iendelee.
Yaendelee.
Kwa gharama za taka kwa tulipofikia hazikwepeki, na kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia na population inayokuwa, sio swala ambalo unaweza kusema pengine serikali peke yake inatakiwa ifanye. Ni sisi kama jamii kuwa na uelewa wa pamoja kwamba hili swala ni la kwetu wote. Taka zinapozidi tunaweza tukapata magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakalipuka. Kwa ni lazima tuzipeleke sehemu sahihi. Sasa tunazipelekaje? Tunazipeleka kwa sahihi, pamoja na kwamba ni huduma ambayo tunatakiwa tuipate, lakini ina gharama zake. Kwa hiyo tunajaribu kuongea katika lugha ambayo at least tuelewane, waweze kuchangia. Mwingine atakuelewa kwa sababu ya umuhimu, mwingine utapata changamoto, lakini elimu ambayo inatoka kila siku, sio elimu ambayo inatakiwa iishe siku moja.
Yes. Sawa. Bi Fatma, meneja mazingira, kuna aina nyingi za taka ambazo zinazalishwa huko, kemikali, sijui maji na nini.
Naam. Naam.
Nyinyi Mjini Investment Limited mnadili na taka za aina gani?
Okay, sisi kama kampuni tunadili na solid waste. Solid waste ni taka ngumu.
Mm.
Taka ngumu ni taka zote ambazo zinatokana na matumizi ya watu wa majumbani, viwandani, pamoja na wafanyabiashara.
Mm. Okay.
Naposema wafanyabiashara na include wote, wafanyabiashara wa kawaida pamoja na watoa huduma, kwa mfano mashuleni, mahospitalini na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo katika taka ngumu, ndani ya taka ngumu kuna aina nyingi sana za taka sana.
Mm.
Kwa hiyo kuna taka za vioo, nazo ni taka ngumu, plastic ni taka ngumu, mabaki ya matairi ni taka ngumu, mabaki ya vyakula pia ni taka ngumu.
Okay, okay.
Kwa hiyo tuna taka nyingi sana katika solid waste.
Wakati unafanya hii shughuli kuna madhara mengi ambayo yanaweza yakatokea.
Yeah.
Nataka kufahamu ni tahadhari kwa kiasi gani huwa ama tahadhari gani ambazo huwa mnazichukua wakati mnafanya hizi ama wafanyakazi wenu wanafanya hizi shughuli ili kuhakikisha kwamba wanasafisha mazingira lakini na wao pia wanabaki kuwa salama.
Okay, tahadhari moja ya kwanza ni kuwapa elimu wao kama wao.
Mm.
Elimu ya kujilinda na kujikinga wao, wajithamini, wajipende kwanza.
Lakini tahadhari ya pili, sisi kama kampuni tunahakikisha wafanyakazi wote wakiwa kazini wanakuwa katika uniform ambazo ziko kamili, tunaziita PPE.
Okay.
Yes, wakiwa kazini. Kwa cha kwanza sisi kama kampuni tunapenda kuwapa elimu kwanza ya kujipenda wao wenyewe na kujithamini. Sababu tunaamini mtu ukishajipenda kwanza, hata zile vifaa vya kazi utavaa bila kulazimishwa. Yaani mwenyewe utajiongoza
Okay.
kuvaa vifaa vya kazi ili unapoingia kazini uendelee kujiweka salama wakati wote.
Sawa, na mtazamaji, bado tupo na ndugu zetu hapa, tupo na Boston Mfilinge pamoja na Fatma Ahmed, wote wanatoka kampuni ya Jin Investment Company Investment Limited, ni wakala usafi na uzoaji taka ngumu. Na kilichotuweka hapa ni ukusanyaji taka na usafi wa mazingira. Endapo una maoni, una swali na ushirikiano katika kipindi hiki, basi fanya hivyo. Namba yetu ni 0763 74 92 86, 0763 74 92 86. Naomba Alex uiweke namba hiyo ili mtazamaji wetu aweze kuiona vizuri zaidi. Wakati mwingine tunafanya usafi pasipo kujua kwamba pia tunachafua mazingira. Nikiwa namaanisha kwamba vile vifaa ambavyo tunavitumia kwenye kusafirisha uchafu. Mara kibao unaweza ukawa unaendesha gari au unatembea kwa mguu, kukuta mtu anafanya I see, yani wala si kimedondoka hapa hivi na hivi barabara, wakati mwingine unakuta kuna matakataka ni. Sasa nitaka kujua nyie mnahakikishaje kwamba yani hamfanyi usafi wakati huo pia mkiwa mnachafua mazingira? Karibu usafirishaji kule kusafirisha zile taka.
Ni kweli kaka Bernard, unatakiwa unapofanya usafi uhakikishe unafanya usafi, usifanye usafi huku ukichafua mazingira. Ndio maana sisi kama Jini Investment, kwanza vifaa tunavyotumia kufanya usafi ni vifaa vya kisasa ambavyo vinaruhusu kuto kudondosha taka wala kutoa harufu kwa nje, na ndio maana tuna magari ambayo yanaitwa compactor. Haya ni magari ambayo yametengenezwa maalum kwa ajili ya kuhifadhia taka. Ukiweka taka zinaminywa zinakuwa ndani kwa ndani, lakini kuna muda inakuwa haikwepeki kwa sababu pengine ya jiografia na aina ya taka ambayo tunazalisha.
Yeah, okay.
Mfano mdogo, unaenda labda katika soko la samaki, yes, zile taka ambazo pengine labda ni mazalisho ya utumbo nini, zile zote ni taka ngumu, kwa sababu taka ngumu yote ambayo tayari imeshachujwa maji inaweza ikahifadhiwa kwenye gari, ukitoa zile special taka ambazo labda pengine zimeelekezwa kwa taratibu za kiafya kwamba hizi zinatakiwa zibebwe peke yake.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Taka kama zile ukizibeba automatically kuna namna unaweza kuwa umehifadhi, unaweza kukutana na harufu. Kwa hiyo changamoto nyingine haikwepeki, bado tuko kwenye, tunasema tuko kwenye uchumi wa kati, tunaenda mbele kwamba teknolojia yetu iwe juu zaidi, kwamba tufike sehemu kwamba tunaweza tukawa na magari ambayo automatically harufu haitoki kabisa. Lakini changamoto kubwa nayoiona kwangu mimi, mawakala wengi wa usafi bado tupo kwenye hali ambayo tunatakiwa tuwezeshwe zaidi.
Okay.
Inawezekana serikali iangalie katika mlengo mwingine, pamoja na kwamba huyu ni wakala amejikwamua kwa ajili ya kufanya usafi tu, tunasema nini, tupewe ruzuku ama tuongezewe kitu fulani kwa ajili ya kuendelea kupata vifaa vyenye uwezo zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi pamoja na kwamba tunafanya hizi shughuli, ukiangalia unakuta kwenye miji mikubwa mikubwa ndo kidogo kumepewa kipaumbele, lakini ukienda pembezoni mwa mji bado kunakuwa kuna changamoto.
Okay. Ndio.
Unakuta vifaa vinavyotumika kusafirishia taka ni duni, kama ni bajaji ya miguu mitatu hiyo imechoka, kama ni toroli imechoka, ndio madhara ya hii harufu unayoona.
Mm.
Lakini sasa ukipiga mahesabu kwa dunia tuliyopo, hii sekta ya usafi ni sekta nyeti sana ambayo inatakiwa ipewe kipaumbele na kuangaliwa kwa hali ya juu, kwa maana kwamba uwekezaji kwenye hii industry ya taka iwe kubwa. Mawakala waliopo wengi ni vikundi, uwezo ni mdogo, wawezeshwe ili tuweze kupata vifaa vya kisasa zaidi ambavyo vitafanya hata hizi harufu tuzisikie kabisa.
Hili mtajibu nyote. Ukitazama licha ya kwamba kuna hao watu ama mawakala kukusanya taka, lakini kuna baadhi ya maeneo wananchi wana utaratibu wa kwamba usiku ukishakusanya taka zao wanamwita Bwana Bernard, mnenda ukatutupie hizi taka.
Yes.
Beni anakuja pale kama na toroli lake ama anabeba kichwani, yeye ndo anajua. Anaenda anatafuta sehemu kama kuna mtaro anatupa hapo.
Anaenda na hifadhi.
Kama ukienda hata ile stendi ya Igombe pale, kuna wakati fulani kulikuwa na hiyo changamoto.
Yes.
Ukija pale utakuta taka nyingi zinawekwa pale, wengine kwenye mifereji na maeneo mengine. Unadhani kwa nini watu huwa wanafanya hivi licha ya kwamba tayari kuna mawakala ama kuna magari kabisa yanayofanya usafi? Shida inakuwa inaanzia wapi?
Sasa hapa kuna vitu viwili kaka Abdalla. Kitu cha kwanza moja, tumezungumza zana nzima ya ulipiaji wa gharama za taka.
Ndio.
Watu wengi bado hawako tayari.
Okay.
Kwa mtu yuko tayari badala ya kulipia shilingi 3,000 labda 2,000 ndani ya mwezi, ye yuko kutafuta mtu yoyote huko ampe hata shilingi 500 akatelekeze sehemu yoyote akazitupe.
Okay.
Ndio kinachotokea sehemu kubwa. Ukiuliza unaweza ukafika sehemu kama mfano umetolea mfano katikati ya mji kabisa, hapa pana wakala ndio, kwa nini ukatupe taka pale? Ukimfuatilia yule mtu utakuta ni wale watu ambao hawataki kabisa kulipia gharama za taka. Kwa hiyo staili ya kukwepa ni kumtafuta mtu ambaye anaweza akampa shilingi 1,000 au shilingi 500 usiku akaenda kuzitupa zile taka sehemu yoyote. Lakini sababu ya pili, bado tunarudi huu tayari wa kuto kuwa tayari kulipia gharama za usafi zimefanya sehemu zingine mawakala waogope hata kufika au kwenda kufanya hizo shughuli, kwa sababu aidha watu hawako tayari kulipia au kiwango kilichowekwa cha kulipia kinaweza kaa ni kidogo sana ambacho mtu yoyote mzabuni atakayekuwa pale hawezi kufanya kazi.
Okay. Hizo shughuli.
Kwa hiyo baadaye kwamba huyu mtu anunue bajaji 10, anaenda ananunua bajaji moja. Mwisho wa siku inakuwa haiwezi kukizi mahitaji ya mahali husika pale.
Mahitaji.
Kwa hiyo utakuta anahudumia baadhi ya watu au watu walio tayari tu kuchangia gharama za nini? Za usafi. Hawa wengine ambao wako tayari wanatupa. Na formula ya taka mtu anaangalia wapi mnapokusanyia, kwa sababu tukisema hapa pana collection point, kama kuna watu watano wanalipia na wao wanahifadhi pale, naye atavizia usiku anaenda anaweka pale pale.
Ndio, ndio.
Kwa mwisho wa siku tunachokuwa tunashauri ni kwamba kwa sababu ya umuhimu wa hili zoezi kwamba kila mtu lazima aondolewe taka zake kwa sababu ya kuepusha magonjwa na vitu vingine ambavyo vinaweza vikatokea, ni lazima kila sehemu iwe na wakala, na kama kuna gharama kila sehemu ichangiwe, ili asiwepo mtu wa kukosa ile huduma na akaenda kupeleka sehemu nyingine.
Nyingine.
Unaweza kuona pengine katikati ya mji pana huduma, kuna watu wengine wanatoka pembezoni mwa mji anakodi hata gari usiku anaenda kumwaga katikati ya mji kwa sababu anajua hawa wanapata huduma, kwa na hapa za kwangu zitaondoka. Sasa natakiwa tufike hatua kwamba huko zinakotokea tuwafuate, tuwaulize kwamba kwa nini huku mnapeleka huku, sisi huku hatuna wakala, awekwe wakala. Kwa hiyo changamoto moja ni kukosa wakala, lakini changamoto ya pili ni kukwepa gharama za kulipia hiyo huduma. Ndo chanzo kikubwa cha taka kwenda kutupwa sehemu ovyo.
So, na hivi tuzo bei pale ya nania huwa mnaipanga nyie mawakala au huwa ni mnapewa mwongozo fulani kutoka serikali za mitaa?
Kwenye upande wa tozo ni mwongozo wa aidha ni halmashauri ya mji au ni halmashauri ya jiji.
Okay.
Kwa mfano kama hapa jiji la Mwanza, mwongozo wote lazima uwe kwa mujibu wa sheria. Tayari tathmini ilishafanyika na bei zikawekwa kwa kila aina ya biashara au aina ya uzalishaji wa taka unaotokea sehemu fulani. Kwa hiyo kila mtu atalipa kadiri ya mwongozo unavyosema, kwa sababu hata pia kwenye uzalishaji wa taka kuna makundi tofauti tofauti, wote wako sawa.
Sawa. Inapotokea labda wale watu ambao wanatakiwa kulipa wale kwenye mfumo wa kulipa hawajilipi, na nyie mnahitaji kufanya shughuli zenu, hapo inakuwa kisha huduma au
Ni changamoto kwa sababu huduma ya taka inavyotakiwa kutolewa, hutakiwi kuacha sehemu kwa sababu mtu hakulipi. Ukitengeneza option ya mtu kuchagua kulipa au kuto kulipa, tayari mji utachafuka sana, kwa sababu mtu ataangalia pengine alipo na hela ndo atakwambia mnihudumie, nisipo na hela atakwambia acha.
ndio.
Kwa hiyo kwa miongozo ya taka, mimi kama mzabuni nikipewa tenda ya kufanya usafi, labda let's say kata ya Ilemela, ile kata napewa yote, natakiwa nifanye usafi bila kubagua, huyu anachangia, huyu hachangii, wote wanatakiwa wahudumie.
Kuchangia.
Zeni kwenye utaratibu wa kudai tozo za taka ndo kuna utaratibu mwingine sasa. Bwana, tunakuhudumia, unatakiwa ulipe. Imeshindikana, Kuna taratibu, kuna serikali ya mtaa, unaweza mkaenda na mtu huyu tunampa huduma hafanyi.
Afu halipi.
Lakini pia sheria zinasema mtu ambaye halipi anatakiwa ufanye nini. Kuna maafisa mazingira kupitia hizi halmashauri za miji, maafisa afya nao wana taratibu zingine na miongozo ambayo inaongoza kwa mtu ambaye yuko anachafua mazingira na hataki kulipia hizo tozo. Kwa hiyo tuna mwongozo ambao tunafuata ili mambo yote yaende. Pamoja na kwamba ni changamoto, lakini kuna sheria ambazo zinaziongoza ndio inafanya at least, kwa sababu wengi taka ndo kama tulivyosema hawako tayari, wanaona kama hiki ni kitu ambacho hiki kinatakiwa kitupwe tu. Na madhara ya taka mtu huwa anayaona mpaka leo kikitokea kitu kinachomwathiri ndo anaona.
Mm.
Kwa sisi watu ambao tunadili na mazingira tunasema tunataka ambazo zinaonekana kwa macho na zisizoonekana. Wewe hapa unaweza kusema mimi sifanyi kitu chochote hapa. Lakini wewe ukifika asubuhi na mfagio wako mlaini kabisa ambao unafagia vumbi kidogo tu, unafagilia tu pembeni. Lakini accumulation ni siku ambayo ikinyesha mvua ndo ule mchanga ambao unakuta wote umeenda umejaa barabarani.
Yeah.
Kumbe imetoka point A, B, C vyote vimekusanyika. Lakini katika macho ya kawaida unaweza kusema mimi sina taka, mimi sizalishi. Lakini tunasema kiumbe chochote ambacho ni hai kinaishi kinazalisha taka.
Sawa. Nyie mnajikita katika wateja wakubwa au yani huwa mna categorize vipi? Kuna wale watu ambao ni wakubwa, wadogo au popote tu nyie mnahusika napo?
Sisi tunahusika na wateja wote katika eneo ambalo tupo tunafanya kazi.
Mm. Okay.
Wote, wakubwa, wakati pamoja na wadogo.
Yeah. Unajua nimeuliza hivi kwa sababu gani? Kuna wakati fulani hao watu ambao sasa wale ambao wanafanya kazi jamii inawachukuliaga kama watu fulani yani unaona ambao tunasema labda wale watumishi wa kada fulani hivi, yani wakiwa wanaenda kufanya kazi wanakuwa na maneno yao fulani hivi.
Ndio, ndio.
Ni waandishi wa habari sio mna lugha gani mkiwa kule, lakini kuna kada fulani yani wakiwa wanafanya kazi zao zile, yani kuna lugha fulani ambazo wakati mwingine watu wanazichukulia kama ni lugha mbaya sana. Sasa watu wanaofanya kazi wakati mwingine watu wanashindwa kuwapa ushirikiano kwa sababu wanahisi yani ni kama watu ambao wamepinda pinda fulani hivi, yani mtu anakuja kugongea geti kwa nguvu, yani anatoa matusi, anasema hivi na hivi. Wakati mwingine tuna watu wanaogopa kuwapa ushirikiano kwa sababu wanahisi labda ni vibaka au ni nini. Kwenye upande wa jini vipi hawa watu mnaweka vizuri? Naweza akaja mtu kugongea umpatie uchafu, sasa wakati mwingine unaogopa hata kumpa hela yako mpaka kuonyesha risiti. Haya bwana, nipe hela yako nikupe risiti, anakuandikia, unakagua ndo unaandika pale, basi unampatia ushirikiano.
Sisi kwa mfano ndo aliongea dada Fatuma hapa mwanzo kwamba mtumishi yote kwanza wa Jini Investment lazima kwanza utamtambua kwa uniform na kitambulisho.
Mm. Hapo sawa. Mm-hmm.
Kwa hiyo popote wanapofanya kazi na lazima awe na uniform, whether huyu ni mfanya usafi au huyu ni karani ambaye anadai ile ada ya usafi.
Mm. Ndio, ndio.
Changamoto ni moja, yani sio tu kwenye majumba Kabenadi, hata barabarani kuna mtazamo tofauti kati ya wafanya usafi
Ndio, ndio.
na wale wanaofanyiwa usafi. Kuna mitazamo miwili tofauti.
Ndio. Mm.
Sisi ambao tunaishi nao watu wanaofanya usafi ni watu wema sana ukijua kuongea nao lugha moja. Ila kuna vitu vingine ambavyo wanavipokea toka wao, kwa sababu ndio hiyo nimesema lugha inayotumika. Mtu anakuona hawezi akakuita mfanya usafi njoo nataka zangu hapa, wewe mbeba uchafu njoo.
Mm. Yeah.
Kwa kuna mentality ile, yani kwamba hata mfanya usafi mwenyewe anaona kwamba mimi
Kuna namna
Anadharaulika.
nadharaulika.
anadharaulika
Tuna hizi PP tunazotumia ni pamoja na kuwapa zile koni wanazoweka barabarani wakiwa kwa ajili ya usalama, wakiwa wanafagia barabara.
Mm. Mm.
Lakini anaweza katoka mtu na gari akagonga ile koni. Yule mtu yes, anagonga koni kabisa, anafagia na hasimami.
Tena kuna wahuni wa hivyo ambao wanafanya hivyo.
Hata kama ni bahati mbaya unaweza kusimama kuonyesha kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, lakini anagonga anaondoka, au unamwambia kwa fujo kabisa, kwa sababu ile ni alama ya barabara inaonyesha kwamba kuna shughuli fulani inafanyika, basi zunguka hata kwa pembeni.
Mm. Hey. Yeah. Mm. Mm. Sahi.
Mtu anamuita kwa kauli machafu.
Maneno machafu. Nishawahi kuona siku moja mtu mpaka nitamani nichukue mwenyewe.
Yeah. Sasa hii yes.
Aliwaongelea wale watu lugha mbaya sana ambao hata tena ni watu wazima wakina mama pale sokoni.
Inakuwa ni mbaya. Sasa unakuta hata wafanya usafi tayari hiyo perception wanayo kichwani kwamba sisi tunachukiwa.
Ndio, ndio.
Kwa kuna namna mnaweza mkakutana barabarani inakuwa kama vita. Yule mtu kazi yake ni kufagia, ni ngumu of course.
Ndio, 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 ndio.
Sio kazi nyepesi, anafagia vumbi, anafanya, anaweza kana anafagia barabarani, mtu anakuja anasema kwamba sisi tukiwa tumefungua maduka yenu hatutaki mfanye nini?
Ndio.
Mfagie kwa sababu mnatimua nini?
Vumbi.
Vumbi.
Vumbi. Kwa kuna mtu huko anajali biashara yake kwamba vumbi inatimka, lakini kuna mgeni naye anatakiwa atekeleze majukumu yake.
Mm.
Kwa kuna lugha ambayo ya kuongea tu kwamba haya, mnapita hapa kuna duka, piteni taratibu bila kutumia yale maneno makali.
Yeah, yeah, ni kweli, yeah.
Ndio maana kuna namna unakuta mtu anaweza kusema pengine wafanya usafi ni watata ni wanini, ni vile pia nao wanavyochukuliwa.
Yeah.
Mtu amegonga tu mlango anasema ni nani huyo? Ah, Mkusanya uchafu amekuja. Ile tayari mentality ya kwamba kumbe ile ni kazi kama kazi nyingine.
Mtupie bwana juu ya geti, tupa.
Unaona?
Pia kiroba.
Au mtu amedhalisha taka kaweka chini, yani yeye mwenyewe zile taka kwanza zinamtisha, anakaa anaonyesha kwamba chukua zile, alafu yeye kaziba pua kabisa. Ameshindwa kuzihifadhi sehemu ambayo ni salama. Kwa hiyo kuna namna inatakiwa uangalie, kama wewe mwenyewe unaona zile taka zinakutisha, basi hata yule anayefanya usafi pia zinaweza zikamtisha.
Ndio.
Basi tuweke kwenye mazingira ambayo kila mtu hazitamtisha.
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 Yes.
Kuna hili la elimu kwa hawa watu mmezungumza mara kadhaa, pia huwa mnawapa elimu. Kwanza nitataka kufahamu hapo baadaye kwenye maelezo unaweza ukapitia humo ni njia gani ambazo mnatumia kuwaelimisha, kwa sababu inawezekana mtu mwingine anatupa taka hovyo kwa sababu hajui labda hizo taka zina madhara gani. Sasa kwa sababu tuna meneja mazingira hapa, hebu tupitishe kwenye hilo eneo. Kutupa taka hovyo kiholela kuna madhara gani? Madhara gani yanaweza akatokea kwa kufanya vitendo vya namna hiyo?
Okay, madhara makubwa sana ambayo yanaweza yakatokea ni athari za kiafya, kupata magonjwa ikiwepo kipindupindu.
Ndio.
Kuna magonjwa mengine ya ngozi ambayo kutokana na kutupa takataka hovyo inaweza kusababisha magonjwa ya ngozi pamoja na kipindupindu na magonjwa mengine. Kwa hiyo sisi tukiwa kazini huwa hatuachi kutoa elimu.
Okay.
Yani mara nyingi tunasisitiza, tunatoa elimu kwa watu wote kwamba wajitahidi kutunza taka zao vizuri katika dustbins, na pia wajitahidi sio tu kutunza vizuri, pia wajitahidi kutenga takataka. Yes, kwa hiyo kuna namna ambazo huwa tunawashauri kwamba kuanzia kwenye ngazi ya familia watenge takataka, yani mtu anakuwa na dustbin zaidi ya moja. Labda dustbin moja ataweka taka za plastic, dustbin nyingine ataweka taka za vyakula na kadhalika na kadhalika. Yes, kwa hiyo hiyo pia tunaifanya sana, tunatoa sana elimu ya kutenga taka ili kuepusha madhara.
Kwa nini atenge taka?
Kutenga taka kunasaidia sana kwa sababu ya kuzitambua taka, maana tuna taka nyingi kama nilivyokuwa nimekuelezea hapo awali.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kutenga taka inarahisisha pia katika shughuli nzima ya kufanya recycling.
Okay.
Yaani mfano mtu akichanganya taka zote zikapakiwa kwenye gari, zinapofika dampo inakuwa ni ngumu kuanza tena inakuwa ni ngumu tena kuanza kuchambua.
Kuchambua, okay, hiyo ya plastiki tuweke huku, hii ya chakula na
Yes.
Chuma.
Lakini mtu akitenga takataka inakuwa rahisi.
okay.
Kwa hiyo kile unachokihitaji kwa wakati fulani utakipata kwa urahisi.
Okay.
Sawa.
Tofauti na taka zikichanganywa.
Kuna okay, wakati tukihitimisha, sababu naambiwa pia tuweze kufika mwisho. Wakati tukihitimisha kipindi hiki, wakati mwingine pia wale vijana wenu sasa, niseme nitumie hiyo ndio jina rahisi, vijana wenu wale, wakati mwingine wanakuwa na maudhi fulani hivi ambayo yapo katika jamii na nini, lakini kuwafikia nyie mabosi wakati mwingine inawezekana ikawa ni ngumu.
Yes.
Sasa pengine mngetajia mawasiliano sasa. Lakini mtu mwingine inawezekana labda akawa anahitaji kuja kufanyiwa hizi kazi na nini na nini na nini ili aweze kuboresha mazingira. Mawasiliano yenu ni yapi? Walau utaje namba moja ambayo mtu anaweza akawafikia kwa urahisi kama anahitaji kufanya kazi na nyie, lakini kupokea ushauri na mambo mengine ya kikazi. Karibu.
Okay. Sisi tunawakaribisha Jini Investment pamoja na kufanya shughuli mbalimbali za usafi kama nilivyoeleza awali, pia tunatoa ushauri wa vifaa sahihi vya usafi ambavyo unaweza ukatumia, kwa maana hizo dustbins na hizo PPE. Kwa uhitaji, ushauri au kufanya kazi, unaweza ukatupata pia kupitia namba nitakayoitaja hapa 0716 49 31 03.
Irudie.
0716 49 31 03.
Okay. Na mpo mnapatikana hapa Mwanza?
Kwa hapa Mwanza tunapatikana barabara ya Ribeti. Ukifika pale kuna jengo maarufu kama Eagles Driving karibia na msikiti wa Ibazi, tupo floor ya 3 pale.
Okay.
Ukifika pale kuuliza Jini Investment tunapatikana kiurahisi.
Sawa. Kuna chombo cha habari kinapatikana pale.
Okay.
Okay, karibuni.
Nakumbuka miaka ya 2003 nilikuwa nasoma kompyuta pale.
Okay.
Kumbe ni
2000 huyu.
Eagles
mwenyeji kabisa.
Mimi napajua vizuri sana huyo wakati huo bado.
Driving pale. Bado kabisa.
Sijui hata. Sawa. Mtazamaji, basi ukihitaji mawasiliano yao basi ndo hayo ambayo ni 0716 49 31 03, 0716 49 31 03.
Mtazamaji, asante sana. Jina langu ni Alhabib Abdallah Uthman Feruz.
Sawa, kwenye kipindi leo tulikuwa na Boston Mfilinge ambaye ni meneja wa tawi Jin Investment Limited ambao ni wakala usafi na uzoaji taka ngumu. Karibu sana kwenye kipindi wakati mwingine.
Asante sana.
Na lakini pia tulikuwa na Bi Fatma Ahmed ambaye ni meneja ya mazingira kutoka Jin Investment Limited. Asante sana, karibu tena wakati mwingine.
Asante, shukrani.
Sawa, mimi nilikuwa na Dula lakini wakati nikiwa na Dula nilikuwa pia na Lavet Yaguye pamoja na Alex. Jina langu ni Bernard James BJ. Hifadhi mazingira kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Asubuhi njema.